House. It's going to be 2 hours of absolute fun. In the first hour, we get to have comedians in the house who are going to be telling us what they do on a daily basis and if this comedy business is a hustle one can venture into or not. In the second hour, we have social media influencers. We have Martin Kimathi, who's going to be representing in the house. We also have Sean Andrew Kibaki, who's also going to be joining us later on. Remember, this is Furahi Day edition. Welcome in the studio. Help me welcome in the studio one Bashir. Hujambo?
Haya, si jambo.
Umetulia, hujanywa chai?
Sina maneno, ni venye mtaa nimetoka bana.
Umetulia?
Eh.
Umetoka mtaa upi?
Mathare Huruma.
Mathare. Watu wa Mathare hawajatulia, acha uongo.
Eh. Hapana.
Mambo?
Poa sana.
Karibu sana.
Ehe.
Hii jina yako mazi, kuna vile utanilipa tu nikumbuke.
Mimi unaweza
Nev, karibu bana. Nev man.
Aha, yeah, Nevman mwenyewe.
Nimekumbuka, unaona. Sasa leta your thao.
Mhm.
Welcome to the show.
Aha.
Una represent mtaa upi?
Ah, mi na represent wase wa Kasarani na pia navuka boda naingia mpaka kule Voi.
Ehe. Aha.
Eh, yote ni mtaa wangu.
Mtu wa pwani sio?
Ndio.
OLETIPIS.
Yes.
Habari yako?
Mzuri sana.
Umekuja na pajama hapa asubuhi.
Unajua nililala nikiota nakuja, so nikaona tu niende free.
Uende tu hivyo. Oh, sasa umevaa uniform.
Hasa hizi ndio suti ya nyumbani. Ina ni da, unaona ni red. Ni nyama, nyama.
Ni nyama ina represent nyama.
Na represent nyama.
Viatu, my friends.
Viatu hizi inaitwa, unajua sisi wa Masai hatuandiki will, sasa will yetu ni unajua nimekuja na hizi.
So hizi ndio umekaa nazo, si gari? Hii ndio. Oh.
Sisi tunateleza mpaka tao.
Remember, guys, if you want to join in on this conversation, you can tweet us at TV47KE or via my personal handle at Angie Wangeci. That is on Twitter. On Instagram, Facebook, and also via our website where we'll be streaming live, www.tv47.co.ke. Join in the conversation. Is comedy a legit hustle one can follow through with? Utatuambia. Hii hustle inakupatia doa ama?
Man jo, hey, comedy ni ngumu kama maisha.
Mbona? Maisha ni hard.
Unajua comedy si rahisi venye sana nadhania kama job.
Si tunaona tu hapo kwa TV na ume make it.
Wapi?
Mm.
Maybe ka nimekaa juu ya TV.
Shida ni ma PR tu kumbe.
Comedy ni ngumu na sijaianza leo mimi. Nilianza back 2013.
Wow.
Na unajua kabla ujue uko na talent ni either msa atakwambia juu nilijipata nachekeshaga tu ase mtaa.
Ati Bashir unakuwaga funny ndio uko zile za oh.
Ati oh, pia kumbe ni mimi mfani cause talent okay ni kitu nafanyaga tu. You just do it for the love eh.
Najikuta wewe ndio kwa class kila siku punishment, wewe ndio na noise maker.
Na noisemaker times 10, wakiandika times 10 unaambiwa hata si 10 times 20. Juu nimezoea kuongea.
Hata kaa hauko shule, uko tu kwa list.
Tutaandikwa tu list noisemaker.
Na ulisikia yeye ndo humble boy wa Mathare lakini ako kwa noisemaker.
So umesikia anajimix tu.
So nilianza back 2013, I've been doing it eh. Lakini unajua the hardest things kwa hii industry ni hiyo tu platform. So I've been doing it. Unajua kufanya tu ni kuchekesha tu mtaani tu. Alafu unajua mtaani unachekeshanga hata huwezi pewa hata bob. Juu sasa unachekesha kwanza kwa madriani ni msako drugs eh. Jaba msako vitu zake. Unashika. So ukimchekesha akimaliza na kuambia check bro, hizo ni story zako. Acha mimi niende hivi, aende ashike jaba.
Lakini hiyo platform ndio the best. Maanake kuna time new chapa show.
Exactly.
Kuchekesha mtu si ni hard. Umetoa yako the best.
Ehe.
Alafu ukiangalia crowd wako tu. So hiyo audience yako ya Mathare iko tu sawa. Brother, experience yako, hii comedy inalipa ama ilipi? Tuanzie tu hapo.
Ai, comedy nayo ni safari. Ni safari ngumu kabisa. Eh, sijui kama ukivaa hizi viatu unaweza slide ufike huko kwa bank.
Una slide by the way.
Eh.
Mimi naweza sema tofauti kando nao. Comedy si ngumu. Comedy, maisha ni unajua hii kitu venye tu unajieka inakuja yenyewe. Ukisema ni ngumu ndio itakuwa ngumu. Mtu kama mimi kuna mahali nimeenda kwa nimeitwa show. Maipata watu ni vichwa ngumu wenyewe mpaka kucheka ni ngumu.
Mm.
So niliingia hapo nikachapa joke ya kwanza, ya pili. Nikajua hawa watu lazima utumie ujanja tuwacheke. Nikasema ero, nikisema kitu na unaangalia neighbor yako wacheki, chunga sana, hajaburashi mdomo.
Ikabidi watu wanaanza kucheka.
So lazima wacheke. Sasa inaendanga hivyo venye unawafuatisha.
Una oh.
Unaweza pata na wengine ni vichwa ngumu. Mtu ametoka kwa nyumba na ma stress yake na anataka kucheka. So hatacheka. Lazima utumie ujanja.
Lazima utumie ujanja, alafu pia attitude is the way to go. Lazima ufikirie we mwenyewe pia unajua ukienda hii show ita work out.
Nawe mwenyewe. Unajua unaweza patana na mwendo wa simu, unaweza patana na lazima uweke mahali pamoja wakusikize.
Hiyo mambo Masai anasema ni ukweli. Kweli comedy by the way, tunaangalia perspective ya comedy Ikiwa na lazima utafurahisha watu, lakini pia in a way ni hustle yako. Ni nini wengine wanafanya zinu, kama umejituma kwa comedy utafurahisha watu, wengine watafurahi, audience wanakuanga different.
Si kila mtu atabambika na jokes zako.
Eh, si ndio?
Kwanza kuna wengine wana, in fact out of that unaweza kuona chapa show utoe joke ingine watu waanze saa hata kukufikiria less.
Eh.
You get, walikuwa wamekuweka hapa alafu ai huyu msee ameanza
Aha.
Alafu unajua kwa hiyo point unasema, unajua kwa show lazima kuwe na mafans na kuna wale mahater.
kuchoma, si ndio? Mahate.
Au mahater watakam. Au tuone watakaa mbele kukubondea. Unapiga show jamaa kwa hivi. Jamaa cheki. Hadi unamuuliza, "Bro, umelipiwa?" At least ndio smile, unaona? So mahaters wako. So kwa hii industry wakati una grow, kuna wale wanakupenda na kuna wale hawakupendi. Kwanza hawakupendi watakam.
Ni kweli kabisa.
So lazima uwe prepared.
Exactly.
Si ati sasa unaona umechapa hisho watu hawacheki na so next time ati uendi stage umemaliza na hii hustle.
Inabidi tu ipige uipige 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 hadi hawapende. Yeah.
Nevman, kuna do you structure your jokes in such a way that ina depend na pale umeitwa?
Kitu.
Juu unaweza ambiwa kama uchape hisho. Alafu kiangalia ni ma politicians, ma big fish.
Aha.
Unaweza kuwatolea zile mawanaotolea others. Ama how do you do your jokes? Ama joke moja inaenda tu everywhere, ina apply.
Ah, si kila joke inafika home. Lazima uangalie vile unasema tu wase wanaenda. Kuna zingine ma punchline, eh? Zile zinakuanga tu ukiweka hizo kila mtu ako home nayo.
Yeah.
Lakini kuna pia unajua kuna types za joke. Kuna joke ingine ukichapia wasee wa ghetto hawezi shikanisha, unaona? Msee haonekani na mmekia humor. Na kuna joke zingine pia unacheki kama wasee wa majua na kuna joke yao ukileta hapa hivi home haingii, unacheki? So kuna vile level yenye watu wanachukulia joke yao.
Na Nevman ikikam ni point umeitwa show, hata uko ready, umeitwa tu, we come tu, kuna ido, umeenda, sasa utajuaje ni joke gani unatoa? Ukienda pale unakuta sasa suit na tie, wewe umepanga joke za ovyo.
Lakini
Lakini naweza sema hivi, unajua artist lazima tu akuwe prepared.
Zinachoma. Okay.
Kweli?
lazima
Na artist uko na jokes zake venye amestructure kwa kichwa, unashika. So wakati unaingia stage kwanza what determines ni hiyo the audience. Audience humatter. Huwezi niambia jokes za watoi 10 years utapigia jokes za wazae.
ni ukweli.
Unashika? Ati jokes za church na za watoi kuna difference. So ukiingia stage hivi utafix, oh, hiyo watu kubwa.
Una adjust very fast.
Una adjust immediately wakati uko stage. Juu audience humatter. Audience matters a lot according to jokes.
Lakini unaona sana sana hizi za umesema ma MP. Ma MP ni wazuri sana. Kwanza kuna mwingine anaitwa nani? Mwanyanka man. Huyo jamaa ni comedian. Ni anatoka Mwanyangapo.
Anaitwa Lonyangapuo.
Ye mwenyewe ni comedian.
Lonyangapuo.
Huyo Mwanyangapo ni comedian.
Eh.
Kuna mwingine anapenda sana kucheka. Sio watu wanachekanga. Kuna mwingine anaitwa kwa nani?
Aha.
Ametoka unaona wakati mvua ilikuwa inanyesha pata ya vuta bangi huko. Maji inakuja inabeba watu ukefa vuta bangi huko pata
Wewe hakuna place kama hiyo wewe.
Budalangi.
Budalangi.
hiyo.
Mm.
Sasa maji ilikuwa inakuja inachota watu na wabeba. Huyu jamaa ile kitu alinifurahisha, alijenga nyumba bwana. Alijenga nyumba, maji inakujanga hapo unasikia si watu hawakufi huko. Jina huyu mpito kumu. Lakini najua anaitwa kwa ni kama si sababu na nyapa. Sababu
Ambapo namuomba
Eh, ehe.
hiyo. Huyu jamaa amefanya kazi. Wao wanachekanga lakini mtu kama Raila si sana sana juu comedian si ngumu, si rahisi kucheka.
But si yeye ucheka.
Yeye anachekeshananga.
Alafu kuna kitu nilisikia mtu kama yeye huwa anaiba jokes. Sasa kaa zako anaenda anapeana. Wewe unasema kusikia anakusikiza. Ni ukweli anaibaga jokes zako. Anaenda anapeana sasa kwa watu.
Baba. Ha, sijawahi sikia. Juu zake si mingi ni za siasa. Sasa watu na ball anapenda mpira sana.
Na mpira.
Hata niliona wakati alienda huku kwa ilikuwa timu gani anacheza? Harambee Stars
Harambee Stars na Kenya.
na Kenya.
Mm.
Wakati nani ilifunga bao? Rose Muhando alifunga bao ngapi? Ndio walitushinda.
Ehe.
Lakini wachezaji wetu wangeenda vizuri hawa.
Sasa wewe Rose Muhando ametokea wapi kwa ball? Ama mimi nasikia vitu zangu. Wewe wacha bana.
Huwa Tanzania nani alifunga bao?
OLETIPIS, umekuwa kwa hii industry for how long? Ulianza mwaka upi? Wewe ametuambia 2013, wewe ulianza?
Mi industry nilianza 2016.
2016. Ah, baby tu.
Ah, 2016 ni ile sasa ndo umeingia kwa industry vizuri, lakini comedy ni kitu ina grow pole pole.
Na oh, ulikuwa mtaani mtaani ulikuwa tu ushaanza.
Eh, ukianzia tu uko chini chini.
Na wewe?
Mimi sijui nilianza 2013, 2013, 2014 hapo. Si yuko sure.
Na breakthrough yako ilikuwa lini?
I think mimi nimefanya na karibu TV station zote za Kenya.
Okay.
Nimefanya sasa hii niko KBC, nimefanya za kina Mushamba, nimefanya za kina Inspector Mwala. I think mimi naambianga watu si ati huko nje hakuna ma comedians. Ni vile kitu tunafanyanga sisi tunakichasia vitu. Unaona mtu ukuwe comedian uende pale mbele. Talent yako inakuanga 10%.
90% ni Mungu. Juu unapata kuna kijana huko ni mkali lakini hajaifika kwenye Bashir amefika.
Hajapata platform.
Hajapata na ni mkali sana. So kama yeye ni mse unaombanga God anakufungulia kama njia tu.
Na wewe Bashir, take yako ni gani? Because most of the time inakuwa uko na hii talent, unafanya your thing mtaani, and then kuna godfathers. Unajua lazima ujue msee ka Churchill ndio akuingize.
Yeah.
Lakini nyinyi mmepenya kimango to. Mume manage aje? Because kuna mtu anakuwatch sahii anasema mi niko na hii kitu, mi ndio kusema mtaani, but
Ajitume.
Unajua industry
anajituma, but still kuna ile suppression, unaona? Unaambiwa come nipatie hii show for exposure. Una get?
Sasa naye asiangalie ati nataka niende, lazima niende kwa Churchill ndio nionekane kwa TV.
Afanye platform zingine.
Ndege zote haziwezi toshewa kwa mtu mmoja. Lazima utafute place ingine.
hapo unaweza semaje? Unajua as an artist, hata si comedian, juu kuna marappers, kuna mapoets, hiyo yote ni art.
Yeah.
Kwa art yoyote, eh?
Poet ni? Poet nani?
Poets ni mshairi.
Mwanashairi ndio poet. Na huu wa kuimba.
Ni artist, msanii wa nyimbo.
Au ni waimbaji.
Oh, sasa poet na wa mashairi. Na mimi sijawahi patana na mbwa poet.
Wanakuwaga emotional sana.
Kuna moja hapa nitakuonesha.
Wanakuwaga emotional, wakikuja stage utafanya kabla
Atalia.
Ma spoken word nini nini, anafungua roho,
aanze kuongea, ataanza kulia.
Oh, wale wanasemanga maneno imefuatana.
anakuingiza box. Hao.
Oh.
Inaenda kama SGR, maneno inafuatana kabisa.
Imefanana, patana.
Hao ndio poet.
Nimeshika sasa.
Umeshika?
So kwa industry kitu mimi naweza sema as an artist, usiangalie ati msee mwingine anadu kitu ama nipitie hapa ndo nipenye.
Sawa Masai.
Mimi najua na maartist wengi lakini sijamake.
Hawajakusaidia?
Unashika? Ni wewe mwenyewe kwanza hii kitu haufanyii Masai. Haufanyii Nev, ni yako. Unashika, ni passion. So wewe jitume, wewe Churchill atakutafuta. Wewe jitume, wewe Jalasa atakutafuta. Unashika? Si lazima upitie. Kwani hao artist wengine wote upcoming, kwani wamepitia wapi?
Kina chipu chipu.
Si lazima upitie Churchill ndio make. Jalasa kupitia hapo. Kuna wasee wengi hawajapitia hapo. Unashika? So ukiwa pale mtaani kuna msee huonaga tunasemaga wallahi mimi nataka kukaa kama Masai. Wewe ndo anakupea moral.
Alafu Nev Man, mbona mtu akiwa na show kama sasa for example la festival ama kama hizo zenye zime organiziwa na ma big fish, mbona huwa mjitolei kwenda?
Aha.
Lazima timpigiwe. Mbona haja call? Ameita fulani wa fulani. Najua niko na inside information. Ati lazima yeye mwenyewe call, aniambie ni kam show yake.
Eh.
Mbona ni nini maititi nini maringo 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 maringo?
Hapana.
Hata kama wewe ni upcoming usiwahi kubebwa, usikubali kubebwa wana.
Nduthi.
Ehe. Unaona?
Si umewaambia wajitume. Hiyo si ni kujituma.
Unaona kabla Bashir?
Unaona msee ameorganize show, jitume, mwambie nataka kuwa kwa lineup.
Unaona?
Hapana, atakubeba ufala, atakuwa na organize mingi, wewe utakuwa unaitwa tu hivyo.
Unaenda.
Unaona kama Bashir?
Si mumewaambia wajitume.
Ehe.
Unaona ndio Bashir afika hapa. Wewe unadhani kuchekesha mwetu wa simu ni kazi mchezo? Ndio afike hapa.
Mathare.
Mathare, mtu acheki.
Na wase wa Madre.
Unachekesha alafu anakuambia ati ebu hata mimi nikuchekeshe.
Bashir.
Mlevi anasimama na kia, utafanyaje?
Alafu mtu akwambia ati anakupatia platform.
Bashir alimake step ya
Ataendaje nyumbani? Umeitwa tuseme Uhuru Gardens na anaita Mathare na show ni usiku. Hapana, akikuja ukitaka kummotivate mpatie fare. Mpatie 300 ya kula kwa barabara.
So mnani mix. Mtu tena asijitume sasa. Angoje organization akucall, akwambie kama at least ndakurefund hata fare.
Mwambie aje mimi niko na hii kitu. Ama fanya siku ya kwanza. Ya pili si anaona ni mkali. Kama wewe ni mkali ni mkali tu.
Yeah, itaonekana.
Na kila mtu atakutafuta. Si huyu mwenye ako nini anajiita sijui handsome nini. Si ameimba nyimbo hapa ninaona kila mtu anaimba. Sijui vijana simple.
Simple boy. Umaya darati, simple boy.
Vijana tuache mihadarati.
Vijana wache mihadarati. Na Wakenya ni nani? Unaambia Mkenya wache mihadarati. Mkenya anatafuta hapo anaficha sura ni kijana anakuwa mzee.
Na unajua watu wengine wajui mihadarati ni nini. Wewe unaelewa mihadarati Masai?
Mihadarati najua ni bangi.
Ah.
Peke yake.
Peke yake.
Unajua pia hiyo perspective ya kusema tuache mihadarati, pengine walioacha tu ipoe and then watakielea asubuhi.
Watatetea. Ni kama ule mtu anasemanga nimeacha pombe na ameacha kwa counter.
Free, Iendea tu baadaye.
So ni mihadarati gani na gani to hata mimi niache.
Tutamuuliza. Nafikiri ako njiani. Nilikuwa nimeongea naye nafikiri utamuuliza tu.
Anakuja. Watu walitumia kijana vibaya sana.
Vibaya.
Unajua mtu kusema si po kuambiwa ukweli. Mwingine alisema anakaa nani? Alikuwa anaitwa nani? Museveni.
We acha bana.
Ati
We unaanza kuchoma sasa.
Si chomi. Watu walikuwa wanasema na tunaona ile kitu inafanyikanga Mungu anatumianga hiyo ndio unaonekana.
Hiyo ndio inakupeleka.
Si unaona ni nyimbo aliimba ni nyimbo ngapi?
Mbili.
Hiyo.
Line mbili tu hapo. Mihadarati na akaonekana.
So watu wanafikiria wanammaliza lakini wamempatia platform sasa,
Wanamjenga
Wamempatia, by the way,
wanamjenga.
mahaters.
wamempatia breakthrough na tutaona mambo mo ikikam.
Ndio naonanga kwa hii life kupeta kukuwa na maadui.
Watakujenga.
Maheta.
Kama huyu mwenye anaipanga huyu
Umesikia Bashir?
Maheta.
mwenye anaitaka nani, huyu mwenye anaipa gospel ya Kenya, mwenye ameipa gospel lakini anaimba mpaka na wasanii ya nchi hawa.
Yaani Willy.
Hey, Willy Paul. Si uliona alisema Willy Paul na ni mzee.
Willy Paul.
Unaona? Sasa sisi mahaters tu wengi kwa nini yake.
Aha.
Kwa timeline yake.
Na so kubali, na ndo unasikia wakisema mti yenye iko na matunda ndio inapiga kwa mawe sana. So vumilia hizo mawe ndio zinakujengeanga foundation.
Yeah. Sasa wewe umetupeleka mbali sana. Kwa tunaongea stori za kuchangia kwa show. Kama mtu ameorganize show, mbona usijitolee ukasema unaweza jitolea once? Hiyo ingine mwambie bro, sasa nitolee.
Hiyo kitu ndio ilituma nikaacha.
Naweza peana example, naweza peana example. Wakati niko kwa hustles zangu za show, jamaa nakupigia simu ama anatuma msee, nakwambia, "Bashir, niko na show." Like of late nimefanya show rumors sana, lakini mingi ni za bure tu. So umeitwa show, na kuna kitu ngumu kwa hii industry kama kuchekesha mlevi. Mlevi hata acheki.
Alafu hata unajua tu live hautalipwa.
Au, so unaona umeitwa show mara ya kwanza, utaipiga because of passion kweli.
Yeah.
Unaifanya.
Kwa hao walevi kuna wasa watakubamba nini, msa kuleta chwani, msa kuleta hata jil, unaona? Lakini sasa next ukiitwa, mwambie, "Mazee, si ukam tupe platform ile tulikupea."
Na si kuna ule atakwambia umefura kichwa sasa, umefura kichwa sasa unaanza nini, so they block you out.
Kwani wote ni daily? This is what they normally do. Kwanza hizi show za club si show fine.
Okay.
Sababu upigi msari clean pale ni dirty jokes.
Uchapi mistari clean. Ni dirty jokes.
Oh.
Lazima.
Unaona?
Ni standard wanakuambia tu kabisa.
For
Ujue hii show iko kwa club.
juu pale juachilie.
Jiwachilie, wanakuambia jiwachilie.
Na unaona? Na hizo mistari ni mistari dirty club, unaona?
Ah.
Hata kusell fiti. Unaona? Juu pale baesa huwezi jua nani yako. Juu kuna mabazinga, kuna mtu ako fiti ana, unaona?
Mazee, na unachoma
Pase?
So huwezi jua, so
tu hapo.
Lakini
unachoma. So after next utasikia, ule jamaa alipiga ule Bashir ule.
Unachoma.
Jokes zake ni dirty. So unaona pia inachoma.
So haezi make.
Hata kuna tofauti, unaweza hata mpata mahali umesimama unachapa joke, kuna mtu ana record na simu, anaipost, unaona watu wameweka kwa
pia inaku
Ah, ina trend sasa.
status. Sasa hebu niambie, uko kwa club umechapa vile nini Vera Singita unajua hapa lazima uchape joke za kina Vera Singita.
it,
Yeah.
Ukichapa ya Vera Singita, nani atapost? Watu wa share kwa status? Si hakuna.
Hakuna.
Hakuna mtu atapost.
So ina sell mtu na njia ingine si poa.
Si poa. Sawa. Nevman, hiyo jina nimemake it.
Yeah.
Experience yako na kubukiwa shows ni gani?
Utalipwa.
Because unasema sometimes unaweza pewa show safi, saa zingine mazee unaona tu hapa naenda tu kuchoma.
Aha.
Hii ni ile
Naoshwa.
Sio si poa.
exposure.
Wanasemanga naoshwa.
Aha. Aha.
Unaoshwa.
Saa vile mi kwa experience yangu kwa usanii, tukianza show mob ilikuwa najiasolia, unaona? Yaani ukisikia kuna event mahali, unaenda unaongea na organizer, unamwambia ni aje, so nipatie platform.
Unajituma.
Lakini unacheki msee akikuona, next time unacheki maybe umewekwa. Though mi sijapata ile kuingia kwa venue chafu, penye nafaa kutumia hivi. Nimekuwa lucky, so venue zangu zimekuwa at least ni wale mayouth tu, so nawapelekana vile nawapelekana rieng mkisema.
Na rada.
Mapete umesalimia, wanawapeleka na rieng. Umesikia umewakilishwa.
Nawapelekana rieng.
So kati ya nyinyi wote nani ako na social media platform yenye anatumia kujimarket? So unaona juu mnasema saa zingine kama sasa kuwapitia mnaweza pitia through manager, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Hiyo by the way wacha nikwambie ina put off watu wengi, lakini ni sawa. Tuendeleeni tu na ma manager. So we mwenyewe unafanya nini kujipush brand yako? Because I'm sure unaona kama hizo vile unasema saa zingine mtu anaweza kurecord ukiwa kwa club anaitrendisha just because you said the wrong thing at the wrong time.
Aha. Aha. Aha.
But we mwenyewe una rectify aje?
Mimi kwanza comedy yangu mostly huwa napenda kufanya na wasee, tukifanya as in an acting form kama Kenya pia nani Masai anafanya mingi hizo za TV nini, lakini sasa si zetu tunazipost YouTube.
Okay.
Aha, so unakuta tukifanya show utapata ma feedback pia. Kuna watu watatuma kwa comment, juu tunazipost YouTube, utapost IG, kwa hizo platform zote tu za social media. Ukipost hivyo kuna watu watakwambia hapa hivi brother ni kama ulichoma.
Umechoma.
Lakini pia utakuta pia wengine wameweka thumbs up.
Alafu kuna zile comments pia zinauma kama gani?
Unavumilia.
Unavumilia? We the worst ushaipata kwa hizo yani umejitolea.
Unaambiwa hizi ndio kwani.
Ume gather friends wako, mmechanga do fulani, mmefanya shoot kali, mmepost.
Umefanya shoot.
We, alafu sasa uende hapo sasa comments. Ni gani ushaipata?
Okay,
Wacha tuambie yake. Unaona vile anacheka? Yenye tuliondoka sema Na mpaka ukarespond alafu ka delete. Unajua ile una type hasira alafu na delete.
Na delete.
Gani hiyo?
Unajua hata saizi pengine hater na show hata anatuma comment.
Tutazisoma.
Hebu angalia kuna comment.
Tutazisoma. Producer atazileta.
Ai mi comment mbaya kupata since siwekangi grudge kwa roho mimi. So acha nda recall then.
Sema una mesa
Haya, na wewe yako.
Okay,
hiyo hasira.
Unafanya PR hapa, eh.
Aya.
mimi shows, clip zangu mingi, mimi niko na platforms zote nadhani. Na jina ni moja tu.
YouTube, Instagram ni nini nini?
YouTube najiita Bashir the Comedian, Twitter @WasiomaBashir, Instagram @WasiomaBashir, WhatsApp @WasiomaBashir, Facebook Wasioma Bashir.
M-Pesa.
M-Pesa.
Yeah, achana nayo. So mi clip zangu mingi mi hufanya, nikishafanya clip personally mimi huzifanya tu solo, nafanya tu na tenje.
Ah, nice.
Unaona, juu sina hizo menjes kama hii, hata unajua hii simu inashinda ile juu hata ile ina selfie. Ile iko na selfie.
Hii iko na
Tutajaribu. Iko nayo.
So clip zangu mingi mimi hufanya na phone, zingine najirecord. So kuna clip moja nilifanya
Ukapost.
nikapost.
Umejitolea yako yote.
Nimejitolea mbaya kwanza, nimeedit na hata kuna kuedit. Unatengeneza clip hivi unasema hii iko fine. Alafu unajua mimi huangalia clips nafanya, siangalia, sifanyagi clips za 4 minutes.
Already uko navy blue, shambwa hii light ime hey.
Ime nice. Nimepost hivi. Sijui kuna wasee wanaishi online. Kuna mtu anaishi online, anangoja tu post. Just now bro, hii kitu hata haiwezi. Nilidelete kwanza alafu sasa hii kujitolea yote the whole day.
Umejitolea we.
Jamani, niambie hii kitu haiwezi. Nikamuuliza bro, umeona hata yote kweli? Ndio nimepost.
Labda aliona tu the first second.
Okay, nilidelete alafu nikamcall. Akaniambia bro, sinajua.
Ni mtu hata unajua. Wa.
Juu mimi post alafu niko na broadcast na watumianga zote personal and then later nawatumia link.
Yeah.
So when nilipost hivi status kwanza, akaview na akaniambia Bashir hii kitu hata iko.
Haiwezi.
So ilinipea moral kwanza kuona oh nafaa nifanye effort. Unaona?
Na alikwambia nini unafaa kurekebisha ama alihate tu?
Alisema tu hivyo kwanza na mimi nika delete, unaona? Lakini kwa hiyo ku delete kuna watu walikuwa wameona watano. So wale watano walikuwa wamegundua kuna mistake. So yeye aliniambia Bashir kitu toa, hata ibambi. Lakini unajua unashikisha tu. Kwani jamaa ameona nini? Okay, kuidelete lakini kumcall alinieleza by the way kuna mistake nilikuwa nimedo.
Okay.
Because niliconcentrate kwa camera bila koko, unaona?
Ukaona kulikuwa na blunder mahali.
So mi clips mingi hufanya, mi zote mi huzipost.
Okay.
YouTube ukienda utapata.
OLETIPIS na wewe?
Ah, mimi
Umejua kutumia mitandao?
yeah, mi niko hata niko na bookface.
Okay. Hiyo book face yako unatumia aje?
Niko na mimi na record sana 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 mimi zangu ni kuandika, lakini ni juzi juzi tu nilianza, I think ni juzi juzi next week to nilianza hivi, eh?
Amepanga uongo. Unaona vile nafikiria?
Aha.
Ndo nilianza kurecord. Mimi tuseme jana hapa ni yao.
Unaendelea ukikuna Devman.
Ni vile unajua wanaume wengine wanavuka pesa, sisi na Osama tunavuka drift.
Ah, umefanana na mbuzi. Utake mpoteane.
Senge ya kwetu sio? Unaona sasa kitu kama mimi ikinihappenia na deal na wewe venye umekuja. Mimi sitakuweka. Unajua, acha nikwambie, talent yenye Mungu amekupatia hakuna mwanadamu anaweza, hakuna mtu anaweza kuja hapa afanye venye wewe unafanya. Sio ni kweli? So kitu kama ni poa ni poa, kama ni mbaya ni mbaya. Na huwezi delete, usidelete juu ni mtu mmoja amekwambia ati ni mbaya. Huwezi furahisha kila mtu. Hata Yesu alikuwa anafurahisha watu wangapi? Alikuwa na watumishi wake 12, si ndio?
Lakini alifurahisha kila mtu vile aliwapea mkate na samaki.
Na samaki kila mtu
Waka nice.
Kila mtu alijibamba.
alibambika.
Kila mtu alinice.
Mikate 5, samaki 2.
Na samaki mbili.
Yesu alikuwa anajua hesabu.
Wakakula mpaka last week.
Alikuwa anajua hesabu eh?
Alikuwa anajua hesabu. Si watu walibeba mpaka zikabaki.
Na zikabaki, na zikabaki.
Sasa ukifanya kitu Bashiri, si wewe watu wawili wakwambie hii iko sawa, wengine wawili wakwambie hii iko mbaya, uko hapo katikati.
Iko mbaya.
Wewe tunaamua ieta venye inaeta, either wakubali wasikubali, juu kila mtu atasema hii ni mbaya, huyu mwingine hii ni mbaya, mwingine aseme hii ni poa. Na sana sana mahaters ndio wanakuambianga ni poa. Ama ni mbaya.
Sasa nikuulize OLETIPIS, nyi wote bado this question applies. Ulisomea nini?
Shule. Shule unajua mimi nimesoma hii ya kumbafu.
Ya kumbafu.
Ni nachunga mbuzi alafu naenda nyumbani.
Ni sawa.
Ama ulikuwa unauliza kama na ni mai hata college, ni mai hata.
Okay. Umewahi ukajaribu kusomea nini?
Ni mai hata si, nini? NCCT ya Certificate and Science Communication.
We, ni sawa. Na wewe ulisomea nini?
Okay, mimi masomo jo.
Ilikataa.
Kuna vile bro.
Juu unasikia, unajua si poa. Masomo sometimes education ya Kenya ni poa. Tunasoma 8 years.
Alafu unasema res exam na 3 days.
So ulifika tu fourth.
So mimi nilifika tu hapo nikaona kama nimesoma miaka 8 mingi na exam na 3 days, Tuesday saa 4 imeisha.
Oh, nane. Oh, hatuko fourth, tuko nane.
Hapana. So nikaenda form 1 nikamaliza nikaacha hapo. So mimi saa hii shughuli mimi hufanya
Ukachapa. School of nini?
mjengo.
Huku. Na wewe? Na wewe?
Sasa uliachia 8
Ah,
Na,
wewe.
Eh?
kuna pali inaendea. Na wewe?
tulia tulia pole pole, eh?
Tulia, tulia, kuna mahali naenda na hii swali.
Ama apewe maji.
Ah, niko sawa.
Maziwa na damu ile inaitwaje ile damu?
Eh.
Yenye alafu yenye ina hiyo kwanza ningepata sasa ningekuwa mzuri sana.
Hiyo inafanya hivyo. Wakifikiria answers zao za how far they've gone in education, let's first take a short break. When we come back, more on the comedy industry in Kenya and how these artists are faring and if it's a thing one can pursue or not. Tutawaambia pia vijana mtaani vile mnaweza toka huko home, mwache kufanya comedy mtaani, mkamka main platform. Sawa, don't go away.
Wanasema mchezo wa wengi hauchezwi na mmoja, naye mtu ni watu, nao watu ndiyo jamii. Hapa ndipo sasa, maana yake utapata fursa ya kusema nami Andrine Kilemi kwenye Kioo cha Jamii. Tutatoa mwongozo wa kuidhibiti na kuimarisha jamii kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 jioni. Tufanye miadi.
Acha niweke
So nilianza kuokota tu vitu kidogo kidogo, najipata nimetengeneza kitu.
Kutengeneza remote. Tukatengeneza remote za kwanza, sasa hii tunataka.
Zilikuwa za cotton. Sasa hii.
Ziko aje?
Tulikuwa tumetengeneza na cotton
Oh, carton.
na nini na vifuniko.
Uko na miaka 14. Ulijulia wapi hizi vitu zote?
Anataka kuwa daktari wa chuma. That was in him all through. I know atanibeba. Atanibeba kwa ndege.
Katika kaunti 47, mitaa mbalimbali, watu wana mitazamo tofauti.
Wasichana ni wengi, kama maisha kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Kisiasa,
Naweza sema shida kubwa iliyoko kwenye sheria ya Kenya ni idara ya mahakama.
Masuala ya jamii,
Sponsor anamdanganya na ako na familia yake. Kwa hivyo sasa haezi chunga familia na achunge msichana.
Mitindo pamoja na kibiashara.
Nikikaa nikwambie, wewe si unipeleke na Rieng.
Nipeleke na Rieng. Rieng Rieng. Tunatembea pamoja katika kila kitongoji kusikiliza semi zao. Ungana nami Tony Mwirigi tupige gumzo pamoja ndani ya 47 Mtaani hapa TV47, macho na sauti yetu.
Twende sasa.
Nipe countdown. 2, 1.
Nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kongamano la sita la ugatuzi hapa Kirinyaga County.
Hapa ni mjini Meru.
Tupo katika eneo la Witeithie, kaunti ya Kiambu.
Hivi leo tuko Nairobi Cinema.
Hapa ni Kina, ukipenda Kinango.
Usiwache hiyo dream ipotee.
Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Mabadiliko haya yangali yanazua msuke msuke baina ya washikadau.
Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa.
Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya.
Tutaingia kwenye mapumziko kidogo.
Safi. Na hii, mpenzi mtazamaji, ndiyo
TV47,
macho na sauti yetu.
Katika nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 45, miongoni mwetu kuna kundi spesheli, kundi la wasanii. Wasanii huchangia pakubwa katika makuzi ya lugha na vilevile kuangazia mambo ambayo yanaathiri jamii. Kila Jumamosi saa 1 jioni ndani ya upeo wa TV47 nami Clifford Ndubi, jukwaa ni lako msanii na fursa ni yetu kuburudika.
Website www.tv47.co.ke. Remember, you can also directly tweet me via at Angie Wangeci. In studio, we are having a Furahi Fun Day. You guys, I have comedians in the house. I have OLETIPIS. Bwana asifiwe.
Amen.
I have Bashir. I have ule mzee Ndevu Nahana. Eh? So in the meantime, though, we are going to be coming back to this wonderful conversation about comedy in Kenya. Can it be a legit hassle? But in the meantime, let's cross over and listen into the release of the strategic plan manual from the Office of the Auditor General. Remember, we also have our very own reporter, Wambugu Yusuf, who's going to be telling us more about this event. He's also going to be presenting a poem at the venue. But first, let's cross over and have a listen in.
Developed in a participatory manner with stakeholders as indicated by the Deputy Auditor General. Yes, we say that Kenya is a democracy, and under democratic accountability, we have political accountability, then we have social accountability. And we know that social accountability actually requires that those who have the mandate in government to deliver and even manage resources need to be able to explain their action or inaction as they perform their mandates. The civil society organizations, in collaborations with citizens, have actually been engaging in social accountability work, from the implementation of, for instance, community scorecards, citizen report cards, social audit, and into more technical aspects like the development of public expenditure tracking surveys, the development of citizen report cards, all of which are very, very important and critical for policymakers and implementers of government programs because they provide information which, in some instances, identify the gaps in the implementation of government policy and even the management of resources, which would then inform government policies and even monitoring by government of the implementation of programs. At the heart of this is Wanjiku. We know for a matter of fact that His Excellency the President of Kenya or a governor in any of the 47 counties might not actually know what is happening when it comes to direct implementation of government programs and projects. There is information that is held by Wanjiku at that particular level, the local level, which Wanjiku cannot relay to the stakeholders who are involved in the implementation of policy at that higher level. But the civil society organization, through its powers to mobilize citizens and actually engage with them actively in governance, come in very, very handy in ensuring that there is accountability. So as we look at this framework, the civil society organizations come in as proxies to engaging citizens in the quest to ensure that there is accountability in the management of our resources and the delivery of public services. So the Office of the Auditor General really appreciates that civil society organizations are key partners in development. And the three areas of interest that actually bring the office and CSOs together and the citizens together, first of all, is effective public participation in governance, which is espoused in the Constitution and the various legislation around devolution, including the Public Finance Management Act. Issues around project implementation and service delivery and monitoring and evaluation of government programs. So the framework actually then provides a setting in which the OAG will implement engagement through participatory audit. And the objective actually is to ensure that citizens receive maximum benefits from the implementation of government policies as well as programs. Whereas the civil society and citizens have been undertaking social accountability initiatives, most of this has been ad hoc. For the civil society, based on the relationship that you have with the stakeholders or government stakeholders, which then enables you to actually undertake the initiatives and share your findings with them.
But then the Office of the Auditor General wants to respond to accountability in a more structured manner by institutionalizing citizen participation in the audit process. So the conceptual framework, and I won't really go into much details. We have the Office of the Auditor General, as you can see from the slide, coming in with, for instance, the skills and very important, the goodwill to engage with Wanjiku in terms of ensuring accountability. And the office appreciates that the civil society and citizens also come in with skills and knowledge around participatory audit. And when these two come together, then through a process whereby they engage the different stakeholders who are not CSOs or officers of the audit, of the Office of the Auditor General, through communication, through consultations, for instance, when undertaking accountability audits, through capacity building, through the interface meetings where, for instance, the findings of the audits are shared, and through collaboration and even follow-up, it drives us towards what we aspire to realize as a country. And this then, we see it in the outcomes that we have. For instance, improved governance in public finance management, as informed by what is coming out of the initiatives, enhanced service delivery, attainment of social and economic rights, a reduction in corruption and mismanagement of public resources, includes inclusivity, transparency, and accountability, reduction in poverty, and as the Deputy Auditor General had mentioned, Mr. Gichana, the attainment of the Vision 2030 SDGs and Agenda 2063. And for the representatives of civil society organizations and even government officers who have managed to engage with the initiatives undertaken by the CSOs in partnership with citizens.
Remember, it is the release of the strategic plan manual from the Office of the Auditor General. We have our very own Wambugu Yusuf, who will be joining us a little later to give us updates on what is happening there on the ground, the accountability report conversation going on. Remember, this is Furaha Day. We have comedians in the house who've been really cracking us up the entire morning, and we still have to go on with this conversation.
Oh yes, hello, hello.
But hey,
Hello.
Ah, nini?
hey bana.
Asante sana.
Ni nini bana?
Karina, sister naona uliumbwa after lunch.
Wewe umetokea wapi?
Umevaa
Nilijua tu utakuja na chai.
Nani niwachilie?
bendera, umevaa bendera.
Nani niwachilie?
Ni nini bana?
Hawa ndio ni nini?
We ni nani bana?
Endea kiti sasa, nataka unikalie bwana. Endea kiti huko.
Nitakaa tu hapa.
Simama bwana.
Nini inaendelea bana?
Hii ndakubebea.
Endo endea kiti.
Nani?
Ai.
Kila mtu.
Huwezi acha thermos.
Unaona huu?
Kila mtu na mzigo yake.
Oh.
Sawa.
Wacha nikalie hii kiti ya wazungu.
Na ni chai ama ni supu?
Hii sote.
Eh. Na sasa nani amekwambia tuko na show hapo? Wewe umetokea wapi?
Mimi si unajua nimesikia tu harufu ya vikombe nikajua ni lazima nijilete na
Oh. Ulisikia wakisema mtu ajitume, kukiwa na comedians mahali unajituma tu.
unajituma.
Mtumishi ako wapi?
Mchungaji, asante.
Umesikia mko ndani?
Mchungaji ako safari kidogo, asante sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Na kuonanga tu kwa TV ndio huyu wewe.
Aki ndio mimi aki.
Hai, Masai.
Ni
Ona vile ni mrembo.
Pacha huyu ameoa.
Nani amekuuliza kama nimeoa ama sijaoa?
Ninasema tu.
Tai ni kubwa kushinda shati.
Shida yako iko wapi? Sasa mtu mzima anavaa vinyasa.
Lakini
Maisha ni short. Life is short. Ama
msiongee maneno kijana wa kwaya akikua.
Ngoja tulikuwa tunasema madam wasikudanganya ati nimeoa.
Yes.
Na amekwambia na kwa kifafa.
Alikuwa ananiongelesha hapa mambo ya sijui chakula, sijui ya.
Kwanza unajua Yes, ndio hiyo.
hajaoa lakini ako na bibi. Hajaoa lakini ako na bibi.
Alikuwa siwezi sema hewani.
Usiseme, alafu ndo nilikuambia wewe unaona vile uko smart hivi.
Eh. We mtumishi. Ah, ni nani? Masai.
Yes.
Ng'ombe, enda pendoa ng'ombe.
Nani aende kuangalia ng'ombe?
Aya, by the way,
Wewe utoke hapo.
Unaitwa upendue ng'ombe.
Nini?
director
Weka.
Akuje.
anasema inaharibu mawaya huko.
Hii mang'ombe umeacha hata mahali
Enda enda.
Na mimi sieti mahali bwana.
Pale tumepark magari.
hatuwezi paka juu ng'ombe imeacha hapo, imeacha hapo
Umeweka
Tupake gari na tupake ng'ombe.
simiti.
Angalia vile huku ndani kuna wasichana warembo. Hao wakikuja Kajiado waseme kunguni ni popcorn sisi tunakula. Sitoki hapa mimi.
Director anasema utoe nini?
Ya direct now.
Utoe ng'ombe kwa parking lot.
Atoe ng'ombe.
Umeweka ng'ombe.
Unakuja na ng'ombe unavaa tai. Wewe ni wa wapi?
Lakini hakuna, unaona nini?
Sasa mimi nimeangalia zako, angalia zako. Hizi umenyang'anya bibi ya Kenya kwa babu.
Mchungaji. Hakuna watu wanajipenda kama Masai. Yaani Masai wana represent kazi yao.
Ehe.
Eh? Unaona kwa kichwa, anavalisha kichwa, anavalisha ng'ombe pembe, anavaa pembe. Fanya hivi.
Kengele, kengele, kengele.
Wewe unajua hii ni nini?
Ako na silaha.
Ah, sawa sawa bro.
Do you understood this?
Do you understood this?
Anavaa nyama
Action speaks louder than
What?
Say room.
Eh?
Hii ni African grenade.
kwa mguu. Umerepresent maziwa.
Eh?
Mm?
Sister, uko tu pato no?
Yeah. Ulikuwa umeniahidi supu. Sasa umekuja na chai.
Sasa unajua Biblia inasema Yesu ndio mkate wa uzima.
Ehe. Ehe.
Ni kweli.
Mimi najipanga na chai naweza kutana na yeye mahali.
Akisha provide mkate.
Aha.
Ni chisote. Ndio maana nakuwa nimeshajipanga.
Walio na kukula.
Uko tu sorted. Eh.
Walio na kukula.
Wewe ukulangi?
Sawa.
Nani?
Ukulangi tamu ya ng'ombe?
Na hiyo ni kweli.
Sasa?
Ulikuwa, by the way, kabla tuende break ulikuwa unanifundisha ku
Unaweka hiyo damu alafu unachanganya maziwa alafu unaweka vumbi na jivu.
Vumbi.
Sasa itoe hiyo.
ndio inaharibu hiyo lugha. Ndio sababu naongeanga ni kama nimetereza.
Itoe ladha sasa tu alafu una si kama unajua mlio ni ule mtu akifinya ugali hivi inaisha maji inabaki unga analamba kama glucose.
Ona.
Yaani tuendelee na history ilikuwa
We
Tulikuwa kwa story ya Waluya.
mtumishi. Aki umeharibu show. Tulikuwa tunaongea story ya we, hapana, tulikuwa tunaongea story ya Waluya.
story ya si ndio ni nini? Wewe mbona mimi nianze kuongea story ya ng'ombe? Ukinichezea mimi hata siwezi pikana na huyu, ni kufungua tu hii kitu amevaa.
Wacha tuhoji mtumishi, ukienda kufungua hiyo ng'ombe umeacha pale.
Masai, Masai, chukua hiyo blanketi. Chukua blanketi huyu jamaa amevaa.
Hii huyu ndio ako na blanketi nani?
Hii yako.
Nani? Fanyeni hivi, chukulieni na kitu nimewaleta hapo. Sawa, mambo ni
Mtumishi, umeanza hii kazi ya comedy for how long? Ulianza mwaka upi?
Si nilianza nikiwa kwa tumbo ya mama.
Kabisa. Ulitoka ukichapa majoke?
Tulikuwa tunacheza mliko koti yake.
Oh.
Mchungaji anashikia huku mimi huku. Nikichoka na chuna mapera, yani lifa, tunakula.
Akina OLETIPIS walikuwa wananiambia ni hard sana kuchekesha wasee. Wewe ufanyaje?
Si mimi nimesema ni hao wanasema.
Ziwe ni hawa akina Bashir. Hii side.
Inalingana ni na crowd na ni kikao gani.
Na crowd. Ehe.
Na pia stand up comedy ni ngumu.
Eh.
Si kama sitcom.
Okay.
Stand up comedy ndio ngumu. Kwa sababu director anaweza kuamini uende kwa stage, lakini sasa
Naanguka sasa.
Audience.
kuna wale wanaamua.
Judge.
The judges, wale wamelipia ndio judges.
Kama unaweza.
Hao ndio wataamua you are funny ama huko. Lakini ni neema ya Mungu.
Alafu tulikuwa tunataka kushika mavijana mkono tusiwapoteze njia. Una get do na hii hustle ama upati?
Singekuwa hapa.
Na ungekuwa
Singekuwa hapa. Hustle iko sawa, nashukuru.
So iko sawa.
Hustle ndio.
Oh, hustle ndio.
Hustle ni unaona ile kuha.
Wewe ndio ule msee wa Mathare sasa.
Wacha niangalie imekuja.
Hustle.
Angalia ng'ombe.
Hustle ni 1 2 3 za kujipiganisha mawera hivi mboka nini unashika, then upate mawera.
Mboka sasa inaingilia wapi kwa hii story?
Mboka ni job, kazi. Hiyo ni sheng bro.
Sasa eh?
Haki mtumishi, lazima ufikirie kila kitu ni chakula kwako.
Hiyo ni sheng.
Si ametaja mboka.
Aki alafu ona tu, ona tu. Ingekuwa ni mimi naongelea food ungejua, ungeelewa.
Unajua mimi
Sasa ni nini?
Lazima chakula ikuje ndani.
vile nimevaa hakuwezi nyesha.
Uendelee kutembea Nairobi.
Yaani umesikia mboga umefikiria tu
Niendelee.
Kukaa huko hivyo Western.
sembe.
Mboka ni nini kwako?
Ng'ombe iko sawa?
Ng'ombe iko sawa.
Iko sawa.
Nakwambia huyu Masai.
Sasa tunaweza fanya show.
Isipokuwa hiyo wajimani wenu anaona ng'ombe yangu inakuja anasema ati imetoboka.
Hajakuitisha
Nani aitwi watchman bana?
Wewe watchman.
Usidharau kazi papa yangu anafanya.
Kwani nani yako?
Anaitwa gate manager. Na swahili wanapewa punduchi.
get money.
Okolauli kwani ni china chene.
Ponya watchman anapewa bunduki.
Ati ng'ombe imetoboka.
Alafu anaona inakuja hapo kwenu anasema ati ng'ombe yangu imetoboka.
Lakini wewe unaharibu. Mbona ulikuja na ng'ombe? Inatuharibia.
Na ameweka parking, ameweka ng'ombe kwa parking.
Unajua huku tuko Sasa
Si wewe umekuja na gari ukapaka. Mimi nikiweka ng'ombe pake shida kwa wapi?
Kwani ng'ombe ni gari?
Si ndio hizi zake zinatembea.
imeguara. Sasa ulikuwa unatuambia juu ya hii hustle, eh?
Iko sawa. Mimi si I'm not complainant. I'm not shrinking. Yani sitetemeki.
Yeah, okay.
Sitetemi. Kwa sababu hustle iko sawa.
Wewe umesikia huku tumekualika TV47 ambayo ni station ya macho na sauti yetu. Ni nini ilikuwa inakutatiza hapo? Tulikuwa tunaangalia news.
Ni nini?
Ulikuwa na swali. Kuna mtu atatujibu. Uliza tu.
Alisema, nilisikia akisema ati mshika dau. Wanashikanga nani?
Unajua acha nikueleze.
Dau.
Kushika si ni ile kukachi.
Eh,
Dau kwa sheng ni pesa.
washika dau.
Washikadau. Yaani wale watu wako na
So wameshika nini?
So
Pesa.
na wako na pesa, wale ndio
Wameshika pesa.
Wanatuambia nini na sisi hatuna?
washikadau.
Sisi tunakuja hapa kwa dao.
Wewe unasikia tu, hawajasema ufanye kitu.
Sasa
unasikia tu.
Unasikia tu.
kama yeye anaitwa mshikadau na wewe umeshika rungu, unaitwa
Mtumishi hawa understand.
Wewe unaitwa mshika rungu.
mshika
By the way, mimi niko tu hapa. Sielewi washikatau ndio wanashikwa na nani?
Yaani mimi
Ama ni hao watu naona wakipigwa ngeta na TCI. Ni ama ni washikatau ni?
Dau ni pesa. Sasa hawa watu wanakuja kushika nini?
Oh, tau.
tao.
Dau.
Si wangeshika tao yenyewe Nairobi hata nayo.
Mlanga tau pesa.
Yeah?
Kama ni tao wangeshika tao yote.
Oh.
Sisi tunaingilia wapi hapo kwa tao?
dau, dau ni pesa bana.
Mlanga tau mangondo.
Wewe umejibu nini? Amekwambia nini?
Hiyo amesema hivi.
Yeah.
Mama yake ndiye anasikia lakini huyu ndiye ana translate.
Yeah.
Kwa hizi pesa mpya zimetoka, mtumishi anapenda ile ya green.
Uh-huh.
Ni gani hiyo? 200 inafanana
Hapana, anapenda
Ni 500.
sukuma.
ile
Ile agree ni
Anafanana sukuma.
inafanana mboka, ako right.
500.
Ile ya mboka ile.
Ako right?
Ilitoka mpya huyo akakula kidhania ni mboga.
Anapenda.
Ati?
Kioye.
Hawa vijana wanaongea
Sijasema hata kitu.
Sasa
vibaya.
Hebu niambie, nisaidieni kwa kuelewa.
Eh.
So comedy ni mchongoano ama hiyo ni something totally different?
Hapana, mchongoano ni watoto wa shule.
comedy ni ya watoto wa shule. Comedy ni reality na
Kama kina OLETIPIS ama.
Comedy. Ah, comedy
comedy ni reality.
Wacha niongee pole pole. Hebu weka hii chini, hii silaha yako hapana.
Haikongange wasichana.
Mbona nimeangalia huku?
haikongangi wasichana.
Alafu
Iko alachi.
ni hawa?
Hii ni wanaume.
Kwanza huyu mwenye ananiongelesha vibaya, tukitoka hapa magoti yana.
Comedy ni reality na twist.
Kuisha.
Ni kitu tu zinafanyika kwa maisha yetu.
Ni kama vile unaweza sema mtumishi ako na mwanya anaweza tema mate kama nyoka, unaona?
Oh, so zile vitu, so zile we
Ni for example.
Sasa unaona.
mbona unasema ukweli?
Ni for example.
Sasa utafanya hivi vitu zikae ukweli.
Si hata
Unajua comedy is all about things we see. Like unajua siku hizi mademu wamekuwa fishy, ndio sababu wana apply ponds.
Yeah. So kila vitu zina happen every day.
Yeah.
Si ndio hiyo thank you.
Matemo amekuwa
So you
Wamekuwa fishy ndio sababu wana apply ponds.
draw inspiration from everyday occurrences.
Exactly.
So kama hiyo. Na wewe mchongoano yako yenye unajua.
Lakini kisungu usiende sana.
Ah, mchongoano ni ya watoto.
Hautashikanisha tu, wewe ni wetu.
Okay.
Mchongoano ya watoto. Comedy by the way ni nature. Actually naweza sema comedy ni nature juu ni vitu huwa inakuja natural. Alafu
Lazima uwe nayo first. Inborn, si kitu ya kuforce ati juu ina do.
ni kitu tu inakuja, unaona?
hawezi force. Lazima uzaliwe na ujinga.
Hakuna learning on the job.
But iko inalingana na bidii.
Unaweza fika pale, si ndio nauliza hiyo sasa.
Bidii. Kuna wale wameifanya haikuwa ndani yao lakini waliipenda waka practice, sasa hii ni makwiji.
Ika na practice.
Eh?
Alafu sasa iko alafu hii comedy ya Kenya imekuwa a bit tribal.
Na kuna wale tumezaliwa tu tukiwa hivi.
Ni kwa nini? Kwa sababu sasa wewe una represent akina Mchamba.
Tribal how?
Wewe Kimasai.
Unajua
Unaona hivyo kwa nini tunaenda hivyo?
Okay, mimi naweza sema hivi, sidhani kama ni tribal. Umetumia wrong word.
The wrong word. Too strong.
These are called characters. Kuna characters. Bro, tulia.
Karatasi ni nani wewe? Wewe pia msinione
Sijasema wewe.
Wacha kutukasirisha nani?
nani anaongea nini wewe? Nani karatasi?
Kuna
Pole pole bro.
Ah ah, huyu jamaa
ni okay, ni venye unajichukua kwa stage, venye unavaa kwa stage. Hiyo ndio character sasa.
karatasi.
Tulia.
Sijasema karatasi.
Anasema vile naelewa mahali unatoka.
Tulia.
Kajiado.
Yeah.
Kajiado inakuja wapi kwa karatasi na nini?
Yaani unafananishwa na mahali.
Venye unafananishwa na nyumbani.
So see, it's not tribal, it's just character.
It's not tribalism, a character.
Yes.
Okay.
Unajua venye msana anatoka home, kama huyu jamani Baluya, yeye unajua sasa ni chakula tu. Kuna kingine anafikiria.
So inakuja tu natural.
Inakuja tu natural, unaona?
Huyu ana represent Kajiado.
Thermos ndio hii. Unaona? Like mimi ni ghetto boy, unaona? Venye unatoka home venye hivyo. That's a character.
Ungefanya hivi, unaona si tribal.
Na pia
Unajua lazima
Hiyo sema tuendelee tu. Hiyo.
Represent. Wacha
Republic.
Hiyo.
nimfunze.
Republic.
Hiyo tu.
Si republic, represent.
represent hiyo.
Amejaribu man.
Masai, Masai.
Haya ya.
Unaona sasa?
Utamesa ulimi toka hapo.
Masai.
Lazima ukwe present kwenye umetoka.
Yes.
Unaongelesha mtu wa kwenu akusikize. Lakini kuna watu wanakuta mtu eh?
Na sasa sisi wengine. So wewe ukiongelesha wa kwenu, haya huyu amerepresent kwake, huyu kwe, alafu
Sinaongea Kiswahili.
lakini
nao kaunti
Unajua
unajua
zingine.
nikiongea wewe unaanza kusema na huyu Mluya anaongea kitu ya maana. Unaona? Huyu sasa si umemsikiza. Juu usingemsikiza ungejua anaongea kitu ya maana.
Lakini kitu ningeongezea hapo, inalingana na kitu unasema.
Okay.
Si haswa itoke kwa ati mimi ni Mluya nafanya Luya jokes. Ina cutting across
The entire society of all.
thank you.
The 47 counties,
Yeah, the
The 47 counties.
47.
TV47.
It is cutting across the 47 cities.
It's cutting through. Hata ndio ile imekata TV na 47 ziko kando.
Thank you.
Unaona imekata.
Kwa sababu kama sisi
ama Masai anaweza tuambia ni cross platform. Sema cross platform.
ya vile unafanyanga cross.
Hiyo ni matusi kwake, wachana nayo.
Pros platform.
Hiyo sasa.
Pros platform.
Kwa sababu kama sisi tumeperform kwa kaunti tofauti. Tumekuwa Central, tumekuwa Nyanza, tumekuwa Mombasa, hata nje ya nchi. Na unapata watu ni tofauti.
Nje ya nchi ni wapi?
Nje ya nchi. Si kwa pota ya kwenyu.
Hapo nyuma.
Yo mai hata Yugoslavia wewe.
Yugoslavia.
Mai hata Yugoslavia.
Yugoslavia siko Kenya. Cheko ya niambia nini?
Hapana,
Unaona hata hajui.
Venezuela.
Juma alienda huyu.
Yugoslavia inapenda Venezuela ukipita Muthurwa stage next.
Ni wapi? Hebu rudia ya pili ni gani?
Okay.
Eh?
Umeshasahau.
Venezuela.
I think ile nje nchi unasema ni sasa hivi tuko Nairobi County.
Pennsylvania. Hapana.
Hiyo ni nini next?
Uganda, Uganda,
Muthurwa place kama Muthurwa.
Ati
Uganda, Uganda, alienda majuu.
Uganda. Hiyo si ni nje ya nchi.
Hata
Na unapata wanakuelewa kulingana na, kwa sababu unajua mostly uchinga ile yetu, mimi kama mimi mahali nimezaliwa, mahali inaitwa Kawangware soko mchinga. Uchinga ikakuwa kasi. Na nafurahia sana. So unapata zile vitu tunapitia Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Afrika. Hata nje usina relate.
Bashir nasikia tu wako na passport huku.
Unasikia?
Tuko na passport na we are not ringing it. Mimi nilipatiwa.
Najua ni huduma namba.
Ati ameenda wapi?
They are not ringing.
Hata mimi niko nayo
We are not ringing.
Wewe una kwani Unatembeanga 24/7
nini?
Unafikiria ng'ombe zimefika aje?
Unaona bro?
Ng'ombe inaenda mpaka Tanzania
na inatembea.
Sikia.
Passport ya nini?
Mimi ni international.
Sikia.
Ng'ombe ilienda Tanzania kula nyasi.
Kresa.
Mimi ni international coward.
Greza.
Kresa.
Coward.
Coward, si ndio hiyo ng'ombe?
Ng'ombe ya.
Yeah.
Ni kweli.
Oh, international coward ni
Yeah, international
Yeah.
kweli.
coward.
So unasema international coward inamaanisha mtu anafanya kazi anaitwa cow dung.
Coward. Ah, mimi najua tu mimi ni international coward.
Kawat, huyu ni kawat.
Eh.
Coward.
Maana wala uri kwani.
Ya danga ni gani?
Omlanga kawat na unasema hapa mambo ya kawat.
Cow dung.
Mamalanga ni coward ngo.
Kawat ang China.
Lakini mtumishi, kuenda kwa duka ya muhindi si kufika India, sawa?
Nani olia? Eh?
Kwa
Oh, nenda industrial
Wewe ulienda kununua vitu kwa duka ya Muhindi?
ukifika kwa duka ya muhindi hujaingia India, sawa?
Huyu alienda kwa duka ya Muhindi. Sema tu ukweli
Uliletea pilipili ama ni vitu?
Eh?
Ni vitu ulienda.
Mabati, alienda kununua mabati.
Basi useme tu hivyo tutakuelewa.
Hapo industrial area.
Ndugu sasa.
Mtumishi, nataka nikuulize swali.
Niulize.
Kwa hii comedy yako vile ulisema ulianza mwaka wa 20 what?
1900 ni kama sijijui.
1900 kama umezaliwa. Imekupelekaje so far?
So far so good.
Poa sana.
Kwa sababu imenipatia biashara kando na kitu nafanya, imefanya maisha yangu iko sawa, imefanya nimeoa, imefanya wazazi wanakaa vizuri, imefanya watoto wako sawa, ndugu zangu wamesoma.
Draw. Kuna moja umesahau.
Gani?
Nikikujua mtumishi ulikuwa na kitambi. Sasa hii kitambi iko kwa mgongo. Imekusaidia sana hii kazi.
Tumbo imetoka kwa joint.
Imekusaidia sana ndugu yangu.
Unajua tu nani alianza hivi?
Na marehemu.
Hivi si marehemu.
Na ni changamoto zipi umepitia?
Kwanza kabla ukubalike.
Na kulala njaa. Mailala njaa.
Na kulala nje.
Sikulala njaa, nililala nje ya nyumba. Kwanza kabla ukubalike, kabla upate jina. Na pia ukipata jina, unajua pesa ikuchangi mara moja.
Oh, wana take time kulipa.
Ni process. Ni not kulipa. Ni unaweza make jina, kazi zichaanza kukuja.
Unaweza pata job. Okay.
Na kazi ndio pesa.
Alafu anashangaa huyu msee na jina kubwa ako kwa matatu.
Na kwa matatu wanatembea
Ako kwa matatu anatembea, hana lunch.
Kwanza
hapo kwa matatu. Hapo kwa matatu. Muachane na sisi tupande matatu.
By the way, nani alisema lazima uwe na gari?
Tafadhali. Nani alisema lazima niwe
Unaona huyo amekuja hapa
na
na ng'ombe?
na ng'ombe.
unasikia
Na
Na amekuja
Na ng'ombe
ng'ombe na amevaa
mguu.
na amefika
na
Na amekuja na gari yake.
nduthi hapa na pikipiki.
We are not ashamed.
We are proud.
pale kwa nyumba, unaona leo huyo karatateka, ule wa
Karakate caretaker.
Hiyo ni hivyo tu.
Oh.
karatateka wa pale wa plot akikuona leo kwa TV unalala nje, rent ya miezi 6 ingie.
Kwisha wewe. Umekwisha.
Mimi challenge nimepitia about that.
Landlord.
Madhara naye ni ngumu, umepitia ndugu yangu.
Kuna siku nimetoka show Rumors. Kwanza nimepiga show ya bure. So nilikuwa nakunywa ikaisha, nikafukuzwa saa 9. Kufika kwa nyumba nimefika 6 juu nimetembea. Hiyo siku ndo landlord alikuwa anakuja akanifungia nyumba, nikasema sasa hii ndo comedy.
Na kweli ametembea.
Lakini pia wewe vitu zingine
Waacha kuongea vibaya.
Kutembea ametembea.
Wewe uone vile nimetembea.
Ametembea.
Kutembea ametembea.
Nani tembea pato?
Asitembee.
Hata Yesu ali 40 days. Pato wewe umekonga ngapi?
So sasa niko 22. Bado niko na 20.
So hizo challenges sisi kama tulifanya show ya kwanza ya president.
So hiyo challenge
Tuko kwa show, nyumba zetu zinafunjwa na ni ya mabati. Sasa mimi nilikuwa na wanakata tu wanafuruta hivi.
Hata wavunji, unajua nyumba ambayo wanararua, wanatoa tu. Wanararua tu. Unaingia.
Sasa sijui alikuwa nafikiria pesa siko kwa nyumba. Kurudi nyumbani kutoka huko ilikuwa Mashuchate Nyayo Stadium. Kurudi tunapata vitu zimeibwa ni na hata sasa hiyo pesa ndio nimeingia nayo. So unaona challenges kama hizo, alafu tena watu walikuwa wanakudharau kwa maisha wakarudi.
wanakuwa mabeste.
Oh.
Wanakuwa marafiki.
Okay.
Pia unajua unapata familia zetu.
So unamaanisha hata mimi nitakuwa nao?
Sijui inalingana unatoka wapi.
Mimi siwezi sema nilikuibia, lakini hiyo mattress yako hata vile tulienda kulalia. Kwa amekubomelea nyumba.
Haja. Chapa mtu ndio
Ndio hawa.
Sasa kama Yesu alizaliwa kwa menja, mimi nikilalia mattress tofauti kwa wapi?
hawa. OLETIPIS, na wewe challenge yako umekuwa ukiface sana kwa hii industry ni gani?
Challenge ni watu wamekuwa wakitunyang'anya sana bwana. Unaenda unafanya show, mtu anakulipia pesa nusu. Siku hizi
Kwa Naisas.
kwa nice. Mi anakupea nusu, mnasumbua na ndugu yangu. Siku hizi hata nimeamua ukiniita show tunamalizana.
Na wewe?
Mimi about kuitwa show, show hey, show
Pato.
Challenge tu generally, si mambo na kuita kwa show yeah, kwa hii comedy industry.
oh, challenge. Comedy industry tunaweza sema challenge kubwa ni maorganizers, lakini ukisema unataka kutumia managers, mimi usemaje? Challenges zenye tunapitia sana sisi kama upcoming comedians ni hiyo ma managers, the link between you and the platform. Hapo link hapo katikati, hiyo ndio challenges kubwa sana.
Na
Because sisi tumetutulia bro, acha kiherehere. Sisi tumetoka Mathare, tumetoka
Hii ni ng'ombe nasumbua.
Mapema.
Mathare. So unaenda ambia msee, mimi ni comedian bana, nimetoka Mathare. Kwanza atafanya nini? Atakuwa underrate. So ye kuna hiyo pia place umetoka, unaona? So hizo challenges between wewe Na platform hapo katikati.
So manager ni wako ama ni wewe gig unaenda?
Huwezi pata manager kama uko hivi. Mimi hata sina manager.
Oh.
Una
I write jokes myself. I create them.
OLETIPIS anawashwa.
Tulia bro, acha kelele.
Kuna kitu moja nataka kumwambia.
Na waacha kitu moja gani hata kuna mbili najua.
Atasahau ng'ombe na yeye bwana.
Yeah, utasahau.
Atasahau.
Upige show. So we manager hukam eh? Baadaye unaona? Venye huyu jamaa anasema wanakam.
Oh, okay.
Wana kama. Hapo ndio maybe unaweza pata manager. Lakini saa hii mtu kudanga unapata manager. Ni wewe mwenyewe tu uende uambie manager, check manager na platform. Akupe platform upige show. Lakini between that and here hapo katikati kuna challenge small sana.
Wewe wacha tukueleze kitu moja ndugu wangu.
Si lazima niwacha, nimewacha.
Usijiite upcoming.
Ongea kama
Siweke chini.
Eh, bana.
inaweza kosea njia.
Bwana.
Ah.
Usijiite upcoming.
Down coming.
Once unaweza shika
Microphone.
Hivyo
Eh.
hiyo, mwanzo unaweza shika microwave uongeleshe watu wakusikize.
Bas. Ndio hivyo.
We ni comedian, we si nini upcoming.
Upcoming.
Ukisema we ni upcoming ndo wanakuwa Queen Starcraft.
wanakuwa come.
Eh?
Wanaku.
Eh?
Wanamuinstagrate.
Wana muinstagrate chini.
Ni nini hizo?
Yaani wanamtunisha.
Kurudisha, wanakushusha.
Oh.
Instagram ni bro Instagram.
Yeah.
Ku yeah.
Wanakushusha chini.
Exactly.
Haki mnaharibu.
Muonyesha unaweza.
Na wewe ndevu man?
Eh.
Hana ndevu. Unamuita jina na hana ndevu.
Anajiita ndefu man.
New man.
Na bado mama yako anasema ako na mtoto.
Ukiongelea challenges.
Ni kaa hiyo.
Challenges.
Pole tu.
Quick recovery.
Eh? Hiyo ndio
Challenge nyeko kwa hii comedy. Let me gather strength.
Wachalie kwanza.
Mwanaume wali bana. Wewe wacha bana.
Yeah, kweli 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 kweli.
Ni wewe jichocha.
Kwa hivyo
kututanganya hapa.
Unatudanganya nini?
challenge iko mingi kwa hii comedy. Unakuta ile mtu unaenda unapiga show, utalipwa maybe. Vile pia tu kijana anatembea tunakuta vile tumetembea.
Ya si yako, yeye wewe sema yako. Kila mtu aseme zake.
Lakini the greatest challenge yenye sisi tulipata, okay, mi naona kama pia ni ile inakumotivate bado kukua kwa industry.
Inakujenga.
Yeah,
Si kucheka.
Kujenga.
Unaona? Juu mi wanafanya vile nilikwambia kuna wasee pia huwa tunafanya nao comedy.
Yeah.
Juu kuna hizi jokes zingine zinataka group, yani mna act, mna present poa. So tulikuwa na channel yenye tulikuwa tumefanya nayo kuanzia like 2017. Ile channel ilikuwa imegrow na vile pia tunataka income, unatafuta ma subscribers at least, unatafuta nini watu wa view. So channel ilikuwa ina grow. Yeah, lakini one of us alikuwa kwa crew na akatoka, alikuwa na access to the account.
Okay.
So alidelete account.
Kidogo tu kwa challenges. Challenges zingine tunapitia sisi kama ma artist.
Tulia.
Hajamaliza hata acha kelele bwana.
Maliza, nataka mnipatie majina yenu ya M-Pesa, nataka kuwatumia nini?
So unaona kitu mzuri sana.
Ah, good.
Kitu yenye mimi naweza ambia watu.
High five.
Hata si 5, ni 10, ni 10.
Kitu naweza ambia watu.
We bala.
Sorry, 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 sorry.
Achilia, achilia.
Bwana.
Tusiwahi kuwa discouraged.
Okay.
Hiyo kitu by the way ilikuwa ina demoralize watu wenye tuko nao kwa job, wanasema ai, hii tumefanya, it has been a waste, lakini naweza waambia saizi kama wanaangalia kwa TV, it's not a waste. Hiyo ni kitu boost saizi, at least bado tutaendelea kufanya kazi na tutaendelea kusonga mbele.
Nevman, tukimalizia, hey, patia watu chai mazi,
Sawa?
Ah ah.
wanafaitia cup tu, alafu
Wachana na wao bwana.
Mahali mtu alitoka tu arudi.
utaiacha pale reception. Tukimalizia majina yako ya M-Pesa tukutumie 5 bob, alafu tunaweza kupata wapi?
Mi unaweza nipata YouTube channel yangu inaitwa The Peak Films. Hiyo utapata video zetu kadhaa zenye tunaendelea kupost YouTube. Instagram najiita Nevman254, Twitter ni hivyo, Facebook naitwa Harry Neville. Jina yangu ni za kizungu mbili, Harry Neville, the man with the mistaken identity.
Hakuna. Iko wapi hiyo ingine? Hiyo ingine ni gani?
Eh?
Hiyo ingine ni gani?
Harry Neville, Harry Neville. Unaweza pronounce hiyo?
Ah, uko na majina mawili ya kinini?
Wako na jina moja kama mkate.
Kule ile kaunti inatoka iruhusu.
Aya, ni sawa. Yeah, so mimi ndo ule jamaa hata mkirejistiwa shule, mwalimu anakuja kuconfirm kama kuna mzungu kwa darasa.
Aish, kujichocha tu.
Eh?
Alafu anakuja anakuta wewe na
Okay, mimi majina zangu unajua majina ni ndefu. Sio Bashir Otieno. I'm from Luo Nyanza. Hizo ndo majina. Platforms
OLETIPIS amesema urudie.
turudie hiyo jina bwana.
Wasioma Bashir Otieno. Otieno means dark, unajua ile usiku. So platforms zingine unaweza nipata kwa Sonot Home, eh? YouTube Bashir the Comedian. Maza alafu mimi naweza omba. Maza ku subscribe it doesn't cost.
Walai.
It doesn't cost.
Kuclick tu.
Kuclick tu alafu unaweka kabell.
Sawa.
And then, sijamaliza sasa unanipelekaje mbio kwa gari imeibiwa?
Maze.
Oh.
Facebook Wasioma Bashir Otieno. Instagram @WasiomaBashir. Twitter @WasiomaBashir. Maza simu ni follow hata mimi walai jo.
Matu likes like this.
Jo bana.
Umesema ati anasoma Bashir.
Anasoma gani wewe sasa?
Watu waso.
Anasoma Bashir.
Na wewe?
Mimi unajua mimi ile kitu nafurahia na watu kutoka Nyanza.
Hata technology kwanza hata hujui ni.
Niko nazo.
Uko nazo?
Watu wa Nyanza ni kujichocha sana. Unasikia sasa Kisungu ndo anatujazia hapa sijui Bashir Otieno. Hawa tunataka huko kwa watu kwa huwezi pata mahali kumeandikwa TV47 kama hapa.
Tukupate wapi? Tukupate wapi?
Yako hapa.
Katika mitandao.
Katika mitandao niko na Bookface.
Bashir, nitakufukuza. Kuna Bookface.
Niko na Bookface inajiita Masai wa Vioja Mahakamani. Niko na page Mass Comedian, Instagram Mass Comedian, alafu YouTube Masai ni Masai.
Okay. So hata mtu akitaka kuita show huko ndio anaenda kwa social media. Hakuna namba ya manager nini, hakuna?
Niko na namba. Niko na namba. 07 59.
Uongo, huduma namba ianzi hivyo.
10.
Ianze hivyo.
Huduma namba ianzi hivyo.
Unasoma namba.
Huduma namba ianzi hivyo.
Tutakutoa wapi?
Nipate tu Instagram Mtumishi, Facebook Mtumishi, YouTube Creative Generations.
Oh, ndio wa polisi mimi mtumishi kwa wote si ndio hawa?
Creative Generations tuko sawa.
Mtumishi kwa wote.
Lakini wache nikueleza Bashir.
Si lazima uache.
Namba yetu iko all over there.
Mtumishi ongee bana.
Huyu.
Namba yetu iko all over there.
Iko all over there. Wapatie.
Mimi sijapeana namba.
Watatupata.
Mimi sijapeana namba.
Huna.
Usipotupata TM. Instagram.
TM ni nini?
TM wanajua.
TM ni team manager. Team manager.
Ni sawa, wewe elewa vile unataka.
Jaluo jeuri.
Tuko
Wanakuanga hivyo. Hawa
Wakina nani? Mimi ni mmoja, sema huyu.
Bashir, umeambiwa utaenda nyumbani bila nini?
Wacha
Magoti.
Kwani ndawacha wapi?
nakwambia tunatoka hapo nje nitoe tu hapa hivi.
Hata by the way, wacha niwaambie.
Hapa tu encourage violence mwache.
Serikali imelima barabara, jipangeni. Mimi nalala hapa.
Nani hakosi kulala? Si mimi hapa nimekuja nazo. Mahali yangu hapa iko hapa kwa TV.
Siri ng'ombe imemaliza fence.
Guys,
TV47 hawana fence. Ng'ombe imekula yote.
Tunamalizia show.
Chakula,
Asanteni sana kwa kuja.
Ah, shukrani.
I'm sure kuna vijana wametuwatch wameona yenyewe hii hustle ina make juu kuna zile challenges ulikuwa unasema watu wanaona hakuna haja ya kutry. Unaona huyu ako na jina, ukimpata kwa mat ni noma.
Mimi nitapanda.
Wana expect we kaa tu na ng'ombe. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Unajua ukiingia kwa mat na hii unagwara mseni ni shida. Unakaa hii. Unakumbuka last week vile ulifanya? Sawa.
Lakini mtumishi comedy imemsaidia juu alikuwa anakuja Nairobi na baiskeli. At least siku hizi anapanda mat.
Aki na vile ni mbali.
Unaona uzuri hata yeye anajua. Imenisaidia.
Thanks so guys for making time on Furaha Day.
Na wewe ukule wewe.
Nani?
Huyu akula comedian wa contact
OLETIPIS. OLETIPIS.
Sasa
OLETIPIS.
Wanaona ni kama
Sasa ni nani ako na nyama hapa?
Namalizia show.
Okay. Nyamaza, mpateni time.
Tunaweza nyamaza. Thank you guys so much for making time for us on Friday edition. It has been a Furahi day because we've been having comedians in the house. Remember, we have been having this conversation via Twitter and Facebook. Thank you very much for your feedback. Kuna watu hapa bado wana fight. But you guys though, if you need to hook up with these guys, they've given you their social media platforms and the telephone numbers where you can reach them at. Ukikwama, just call us at TV47. We'll hook you up with these guys. They can mentor you, you can give them shows, blah, blah, blah. The story goes on. Remember, in the next hour, after the short break, we are coming in with our social media influencers. We have Martin Kimathi, who's already in the house. He's an entertainer and also a very, very influential person. We'll be catching up with him and Sean Andrew in just a bit. Don't go away.
Unakumbuka nini wewe?
Keep it here.
Nikuulize, uko na sister mdogo? Najua hapa hujaoa.
Ndio ule pale sister yangu mdogo. Ndio ule.
Sasa.
Huyu mtu alikuwa.
Vijana wana lipi la kusema kuhusu uongozi?
Leadership comes from within, and you also get nurtured into it. And so for one reason or another, I believe that there is an innate ability in everyone to become a leader.
Sijai itisha kiti yote ya siasa, lakini nimekuwa kiongozi na nafasi yangu nimehifadhi vizuri. Wakati mwingine siasa huharibu vitu vingi.
Wiki hii kwenye kipindi cha Vijana Mashinani tutavalia njuga swala zima la vijana na uongozi. Ungana nami Paul Kirobi.
Katika kaunti 47, mitaa mbalimbali, watu wana mitazamo tofauti.
Wasichana ni wengi kama maisha kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Kisiasa,
Naweza sema shida kubwa iliyoko kwenye sheria ya Kenya ni idara ya mahakama.
masuala ya jamii,
Sponsor anamdanganya na ako na familia yake. Kwa hivyo sasa haezi chunga familia na achunge msichana.
mitindo pamoja na kibiashara.
Nikikaa nikwambie, wewe si unipeleke na Rieng.
Nipeleke na Rieng, Rieng, Rieng. Tunatembea pamoja katika kila kitongoji kusikiliza semi zao. Ungana nami Tony Mwirigi tupige gumzo pamoja ndani ya 47 Mtaani hapa TV47, macho na sauti yetu.
Twende sasa.
Nipe countdown.
2, 1.
Nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kongamano la sita la ugatuzi hapa Kirinyaga County.
Hapa ni mjini Meru.
Tupo katika eneo la Witeithie, kaunti ya Kiambu.
Hivi leo tuko Nairobi Cinema.
Hapa ni Kina, ukipenda Kinango.
Usiwache hiyo dream ipotee.
Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Mabadiliko haya yangali yanazua msuke msuke baina ya washikadau.
Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa.
Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya.
Tutaingia kwenye mapumziko kidogo.
Chazi! Na hii, mpenzi mtazamaji, ndiyo
TV47,
macho na sauti yetu.
Mimi hata sijaridhika na baridi huku yote hadi saa 11 saa ngapi naona hii baridi inaniua.
Mi naishi huku kunaitwa Fadhi.
Huku baridi ndio mingi sana kuliko kitu ile ingine.
Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ makĩruta barafu ĩyo yao.
Baridi huwa inatuadhiri sana, haswa hutuletea magonjwa kama vile kuumwa na kifua, maumivu ya viungo vya mwili.
Ona andũ amwe gũkũ nĩ mathamĩte magathiĩ Naivasha.
Hata kuna watu ambao wamehama kutoka hapa kwa sababu ya baridi.
Tungeomba wapunguze hiyo carbon.
Ile maoni naomba serikali ingilie kati na hii kabasi ipunguzwe kabisa.
Bila shaka mtaka cha mvunguni sharti ainame. Hivi ndivyo mambo yalivyo katika kuanza na kuboresha biashara. Kipindi cha biashara za familia kitaangazia biashara zilizofua dafu na zinamilikiwa na familia.
Working with the family.
Kufanya kazi na familia si rahisi, manake wakati mwingine wanakufinya na pia wana matarajio mengi.
They expect much from you.
Ungana nami Vanessa Ndavi ndani ya TV47 tutalii bahari hii pamoja.
Welcome back, guys. This is the Friday edition. We've had a wonderful first hour with comedians from various sectors in the Kenyan industry. Remember, we're still going on with this show. We have social media influencers in the building. I'm going to introduce you to them in just a bit. But first, we have the 46th graduation ceremony taking place at the moment, and Professor Magoha is expected to grace the event in just a bit. The Kenyatta University 46th edition graduation is taking place right now. Let's cross over and listen in just a bit. But before that, remember the graduation will be the CS, Professor Magoha, is expected to grace the occasion later on. Once he gets there, we will cross over and link up and listen to the update. We also have our reporter Wambogo Yusuf on standby. He's going to be giving us an update on the earlier event that we had previewed before. Right about now, though, let's delve into the social media influencers conversation. My God, these people are making a lot of money. I want to know how. Where you just show up, club appearance, nini, unatokea kwa video, the bank account is sorted. So in the building, help me welcome Martin Kimathi, you guy.
Hey, drum rolls, I'm up.
Where? Drum rolls, you guys are killing it. Pesa tu kila mahali.
We try. Tunajaribu mazee.
Ehe, mtu ufanyaje?
Tunashukuru.
Antie papa unichase
Unafanya tu job.
Ah,
roho wayaikoi.
Na wale kuna
ni nini sasa?
Ni Kimathi.
sema.
Hello, you are the grandson of Kimathi.
Yeah.
Dedan Kimathi.
Apparently.
Lakini yako amerarukiwa kama wewe.
Hivyo ndio mimi naambiwa.
We, wacha tu nikusalimie. Umerudi?
Nimewacha.
Umerudi?
Hapa sitoki, si nilikwambia hapa nimepa I'm home.
But si ulijaziwa chai hapa. Mama Shiro alikujazia chai. Alafu
Hiyo chai by the way, nilipata imegawanyika majani juu nini katikati maji alafu sukari.
si una shake?
Eh?
Una nini?
No instruction, hakuna instruction.
Lakini naona imefika quarter.
Oh.
Si ndio nakwambia vile hii quarter ya chini ni nini, ni sukari peke yake mercury.
So ni chai unataka ama mimi sielewi umerudi kwa nini?
Umenipendeza.
Oh,
Umenipendeza. Nimesikia kuna mtu ako nyumbani anaitwa Rutu. Kamera ni wapi?
Ruth bana.
Hello Rutu, Karina, Malai sana. Tuko leo kwa TV unatuona? Mimi niko kwa TV na Mtosi. Na Kimathi tangu ufunge duka.
Kimathi anatengeneza
Alikuwa na duka ya welding. Akafunga. Tangu ufunge milango huko Kawangware maisha imekuwa ngumu.
Maisha imekuwa ngumu.
Ah, Kiruti ufungue.
Tunarudi.
Martin is an entertainer.
Eh?
You'll tell us why you call yourself an entertainer.
Yeah.
I prefer calling a media personality.
Yeah.
Why do you prefer going by the name entertainer?
Yeah.
Unasikia kizungu?
Haina shida. Mwalimu wa Kisungu to nilikuwa kwa tuition, haina
Unapita pita. Tuta
Yeah.
shida.
translate. Why do you call yourself an entertainer?
It's more of because of the transition.
Okay.
Because when I started off, I started doing news, like proper news, like current affairs. Yeah. Yeah, my first internship at KBC.
Where? Oh.
And then after that, I was fortunate enough to get now my second internship at 1FM.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So from there is when now like the entertainment vibe just came out in me, and I felt like I'm home, and I felt so like it was way better, and I could articulate myself better when presenting entertainment as compared to politics and everything.
And you're like, I am home. Yeah.
Plus, I've never been a politics kind of guy, so
Yeah. Yeah. And you're in very many music videos. Are you a vixen?
yeah. Yeah.
Hata ya Musindi alikuwa ndani, ya Musindi ule wa nyumbani.
Uliona? Hebu imba kidogo hiyo nyimbo yake ya Musindi.
Shenyu ni shenyu wa mulina.
So dance.
Shenyu ni shenyu wa yaikoi mulina.
Guy, Martin, you're in that video.
Alikuwa, si ndio? Alikuwa ndani.
You guy.
Martin tulikuwa No, Martin wacha kukataa.
Maybe the twin brother. Maybe that's my twin.
Huyu anakujua.
Must University hapo Kakamega.
Must.
Alikuwa kwanza huyu ndio alikuwa ameshikilia mahindi vizuri sana.
Kwisha wewe. These are the people I like. You know, you guys, social media influencers, stroke slash entertainers.
Yeah. Yeah.
You come and give us this image. We, unaona huyu anakujua.
That is.
By the way, usimweke.
Vizuri. Hata siwezi sema alipea mtoto wa chief mimba.
Unasema hata huwezi sema, hata si poa.
Siwezi sema na sitasema.
Tuko kwa TV si poa.
Hata sisemi. Sisemi hiyo.
Sawa.
Si poa mazee. Hey, chief.
So Martin, so entertainment is more of your thing.
Yeah.
So you're still also a TV personality as well.
I'm also a TV personality as well.
Yeah.
The good thing with it is that I never liked boxing myself.
Oh, yeah.
So it's more of the reason why I added the slash entertainer, because most people will refer as media personality as people who do news, and yeah, the entertainment aspect has always been considered as a number two side when it comes to news generally, and you see it's an industry on its own.
Mm-hmm. The news guys. Yeah. So how do you make this money? Because I hear you guys are the...
I'm
Nani has let me down, man. The captain of the cool kids.
Nani who Nick Mutuma?
You guys are in this cool kids club. Nick Mutuma huchukui simu
Nick
Ni
zangu and you're
Mutuma.
sawa.
my friend.
Unajua he's a dad, so I think ni
We bana.
Oh.
mtoi. Alafu unajua mtoi ako 1 year sahi, so
Ah, oh. Ah.
Nick, you're forgiven.
Lakini hata mi wangu ako 1 year.
I think
Ah, we ona sasa. Badala umtafutie maziwa huku huku unajihasolia chai.
Sasa unafikiria kitu mnafanya wanatata, sisi singefaa hivi kama si mwanatata.
Haki. By the way, umevaa tight.
Kama nisipovaa hivi pesa itapatikana.
yeah,
Okay, sawa.
Angalia ametoka asubuhi na zangu
Yeah,
costing your job.
akienda soko.
so you guys are considered as the cool kids. My goodness, the Nairobi scene, like there's you, there's Nick Mutuma, there's Sean, there's hiyo group yenu, nani mwingine?
Are we like, yeah. Group ni kubwa manze.
Sema waseme tu, wana watch.
Boys Club,
We are
Kuna
Boys Club.
streaming live. Ah, we guy, kumbe uko kwa hii group.
nani, watu ni wengi bana, tuko wengi.
Yeah, am I in the boys club?
Yeah,
Show me your friends, I'll tell you when that.
we are many.
Kumbe.
Yeah.
Yeah, we are many. But it's nothing like that it was planned, like it was more of, I think we just share the same vision, you know?
But how cool is that? You know, you guys hang around together, biz mnachapa pamoja, like, hey, you guys are
Yeah. The thing,
Toko, you know?
making money and having fun at the same time.
yeah. Yeah.
Yeah?
It's more of, it wasn't planned, but actually, let me tell you the story is the Nick was one of the guys I used to look up to because I kind of resonated with him.
So it wasn't planned. Yeah.
The kind of thing he was doing, how he represent himself is something that I really wanted to get into.
And he's very driven, like if he, yeah.
And yeah, exactly. He's very driven. So actually, he's the one who helped me get my internship at 1FM.
Mentored you.
So through after that, he used to have a show.
Nice.
So I will just come through and just do the show with him. I think that's where like the entertainment love grew. And it was more of, it's just something that clicked. And both of us are Meru. So I think also that kind of helped.
Eh?
Hakuna story ya tribal, but no, you understand?
Kumbe wanakuanga handsome.
So it was a very coincidence.
This guy, man.
And during when we were coming up, we didn't have so many Meru people in the entertainment industry.
Eh? Yeah.
So also that kind of, yeah,
And if there were any, they were going the
Ni MC Jesse peke yake.
exactly.
ile ndio nilikuwa nakwambia ile, how do you call it?
Yeah, we had the older guys, the Kajaros, the MC Jessies, those guys.
The accent one. Yes. Then the cool kids came in.
So us, we were the other wave.
Where? Yeah.
Yeah.
So how did that work out? Did people just accept you immediately, or you really strained to get to break through?
We did, because us, we went through this perception that we are snobs, especially how you look.
And then there you're too pricey.
And you, yeah, exactly, yeah.
Hatuwezi ku afford.
So people will kind of put you in some kind of caliber where you are not.
No, yeah.
Mi nimezaliwa Zima, unajua, like nimegrow Zima. So that was the biggest challenge, because then when it came to job, somebody will just pass you because, huyu anakaa na maringo. You understand? Someone will just judge you before even meeting you.
Ama hata tupe demand zingine haziko, ati nataka kama na madem 50 mtupe madrinks na si konyagi,
Ama atupatie mademand zingine, yes, exactly, yeah,
Na mayengs.
you get.
exactly. It was just, yeah, my yanks.
Hey, he knows. Hey, yenye uko boys club.
Hiyo nimesikia watu wakiongea hapa. Mayengs sasa ina click tu yengs.
Oh. Ina nini tu na
Yeah.
Ni nini hiyo?
ukashikanisha ni nini immediately?
My yanks ni dem.
Oh!
Ah.
Mimi nilifikiria ni pusa. Ai ai.
We usiniite hivyo sawa, ndakufukuza.
Pole.
Watu unaitanga madem.
Pusa.
Sina nilisikia unaitaga madem ambulance.
Oh my goodness.
Kwa nini sasa aki?
Oh, ambulance.
Si unajua mnapeleka maisha mbio.
Oh, that explains it.
Very fast.
Hey, you were saying.
Yeah, so actually that was the biggest challenge, because getting to show people like, hey, manze tunaweza patana mtaa, we can talk, we are not these guys that you perceive us to be.
So basically, you're not saying you're over pricey and you have crazy demands.
So it was more, yeah. No, I'm not overpriced. Nah, zi.
Tunaweza ongea?
Demands ni, tunaweza ongea, demands ni zile zile.
So what exactly does a social media influencer or basically an entertainer do? Because you guys, I see you doing things like appearances or you just pose and watu wanakaa tu hivi wanasema ebu, ebu smile, ebu smile.
Yeah.
Analipwa.
Hivyo.
Million imeingia, million imeingia, million imeingia kwa account.
Kulismile tu. Ni wapi huko hata mimi naweza smile? Moja, 1 million.
So what do you guys do? Because me, I'm just seeing you guys posting a lot of
It's, yeah.
Hey.
pictures, sijui what.
Yeah. Yeah.
Mko na unakunywaga kinywaji gani? Chai. Uko na thermos ya chai hapo, nani hivyo umelipwa?
Yeah, yeah, it's I think
Ala. Kwa hivyo hii yangu kuna pesa mahali nani ala.
Wewe unakalia tu talent.
Siitoi hapa. Nani chamo siko hapa, nani atatoa pesa?
tutatoa pesa manze.
Unaona? High five unaniletea watu wa nguvu.
Nimekupatia nini?
Links.
Ma links.
Thank you.
Networking.
Net, hiyo.
Yeah, so it's more, when Instagram was picking up, there was nothing like a social media influencer.
Hiyo.
It was more of what is it that you do?
Yeah.
Are you an actor? Are you a singer? Are you a TV presenter? Are you a model? So it was more of what is it that you do and people looking up to you. That's when now corporates were like, okay, let's start working with these guys. That's why I think the social media influence thing became a thing here in Kenya.
Came in, yeah.
And so far so good, man. It has helped so many people.
Yeah.
It's easier for someone straight from high school. It's easier for them to make money as compared going home, the norm, you have to wait for your results, you have to be called to a university.
Yeah. Yeah. Study, I don't know what.
Yeah. So social media and Instagram in general, has really made things easier. Yeah.
Oh, okay. So Martin, when it comes to social media influencing, like what do they actually look for? Is it your followers? Is it Madhuitines. What is it?
It's more of yeah.
What? Because I'm sure they explain. Because I've been in one of these meetings where they were looking for, I was a new mom then, and they were looking for new moms who are in the media industry. I don't know. I don't want to call myself a personality. Sijafika followers
Yeah, your
You are.
hata
personality.
Si uko kwa TV?
sina followers.
Uko na show bana. You're good.
Uko kwa
So they were looking
Yeah.
TV, eh?
for new moms who can advertise their Pampers, and they explained to us, no, we settled on you because of na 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 na. So we were there, kina Terryanne Chebet, kina Masai Japan, those things. So what do they normally tell you when they enlist your services?
So normally is first of all, they look at your engagement. They look at the kind of people. They have a way to know if you have real followers, if you have the right engagement, what's the age bracket that's following you. So through that, that's when the client will be like, hey, I have this product. I need you to get somebody who can push this particular product. So for them, they'll go back and they'll look how you package yourself. So if it's, it depends, because your target audience, your niche market as well plays a lot. And just also like the relationship that you have with people out there. When you go out there, you get to link up with them.
Yeah.
Usiwashow ile wewe ni star. You understand? Relate to people, because also that they look for that.
Usta uashe, yeah.
Very true.
Are you relatable to the people?
Wewe umekuwa influencer wa nini?
Influenza.
Umekuwa hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Nimeattract umbu nyingi.
Hiyo ni umbu nyingi.
Tamu yangu ni mzito.
Okay.
Ama unamaanisha influenza aje?
Kama sasa sawa.
Oh, Yeah, tuko Boys Club.
Si uko boys club yao? Huyu mtu siwachomea sana.
Ah, ni aje manzi bro.
Wananielewa uzuri. Wananielewa.
Lazima kwa boys club kwetu na mshamba fulani.
Lazima mwenda wazimu hawezi kosa kwa soko.
Ehe. So wewe umefanya kama gani?
Mimi kuna
Ushaiambiwa juu uko na followers fulani, watu wana ufanye.
tumefanya ya tours and travel, kuna ingine ya kuendesha magari huku Kiambu. Ina dominate Kiambu Central. Wanaijua.
Wanakutambua?
Kuna ya tissue, kuna vitu mingi.
So inalipa like for real, ni kitu unaweza fanya.
Ni kitu si tunaweza, we are doing it.
So we ni kujikrekisha tu.
Unaona amefanya kisungu imechomoka hiyo.
You're influencing him, influencer.
Exactly. Yes.
So unajikrekisha tu, you do something that puts you out there, alafu unaanza au ma clients wanajileta tu.
Exactly. Wanakufuata tu wewe.
Hakuna time unawatafuta ati sasa mimi ni fulani wa fulani, hii job naweza.
Sometimes lazima uende mahali milima iko. You have to move where the mountain is.
Exactly.
Kwa sababu ukingoja ikuje, huyu anaweza enda mbele yako na achukue.
Oh, alafu na kuchimbiana pia, because Martin, I hear there's also this thing. There's you, an influencer, there's someone else. And then if it's a job that's supposed to pay, for example, 100K, we anaenda anachukua 50K, anaharibia kila mtu, you get.
Yeah. Exactly.
Does that happen?
It has happened so many times, and I think that's a problem with the entire industry.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia research, I think Kenyans, we are the lowest paid when it comes to influencing, because if you go down, don't even go far, if you go down up VSA, you find like that's a basic social media influencer, not even celebrity, not someone who sings or acts or anything, yeah, can command up to 10,000 rand per post.
True. Just someone who can do the job properly.
You understand? That's like almost 10,000 rands per post.
Oh, say what now? Okay.
That's in SA, I'm saying.
I had runs. I didn't hear runs.
Rands, yeah, rands, yeah.
I was, hey, misungu inaporomoka.
But if you compare it, like it's super high. That's around almost 100K per post. You understand? So your story imekuanga around because you find that you already have this standard, or your rate card identifies this.
Yeah.
And then once there's not that, there's not that.
So there's no standard. It's a personal rate card.
And also pia venye watu wanajiuza, because if you
Okay. Oh, yeah.
Exactly.
go to a meeting and you're just solo and uko hapo unajiuza, like wewe utafanya everything, you create content, you be the editor, you be in front of the
Packaging.
Pia wewe unaji.
camera. Unajua pia unajilimit. Yeah, so also influencers, they have to see this as a business. Ukienda pale juu ya hype or because you want to show people you're working, utaumia.
Wewe handle aje? Wewe unajipeleka tu na thermos.
Tuko na manager anafanya kuna kazi yetu na kazi ya mtu wa makaratasi.
Hey. Ehe.
Manager na manager administration work. Sisi tunafanya mambo yetu.
Mna show up tu, mnafanya mambo yenu.
Tuna show up, ku create content. Kuna watu wa kamera, kuna watu wanatusaidia ku directors
What you
Yeah,
kuitengeneza.
were saying, everyone should just play their role.
exactly. Yeah, exactly. Yeah.
Yeah, exactly. Lakini ukifanya vitu zote dunia itakuishia.
Sasa unajua ni juu ya budget. Sasa pesa imetoka kidogo. Si unaenda tu unaambia by then naweza do kila kitu. Sasa utatoa wapi pesa kulipa hiyo crew?
Sasa inalingana na uwezo wako, vile amesema, vile umejipackage, vile uko. Unajua pia wanaangalia. Na pia vile mnaingia kwa meeting, it matters a lot.
Exactly.
How you present.
Oh, you don't go to meetings like this?
Ukikutana na mimi kwa suti, la,
Ni suti.
Umeoga.
umesikia amesema nini?
Eh?
Tushaienda na yeye kwa meeting na suti na gari.
Na client akakubali.
Ala, utakataa aje?
Eh. Si, but si ndio brand yako, so watajuaje wanaandika nani?
Si kuna videos.
Oh.
Kuna personality mbili. Kuna huyu na kuna ule mwingine. Sikuangi hivi 24/7. Kuna matime na maintain.
Before we come to you, mtumishi, watu wakikutana nawe tao, ni reactions gani wao wanapata? Mimi nikikuona nasikia tu kucheka. Alafu sasa hiyo maybe unataka kusema kitu serious, unaweza hata kunaambia mtu wewe utagongwa na gari ama unachomeka, naona tu ni jokes. Una reactions ka hizo? Upata reactions gani hata?
Ndio huyu amepanda matatu. Then kuna wakati tulikuja hapa Westlands, kuna client alituita mama, madam fulani meeting, tukakuja na suti. Alicheka, hakutuongelesha because it was funny to her.
But you can actually dress properly.
Yes, Different. Akatuambia ndeni mkuje kesho, I can't hold it. Na tukaenda tukarudi kesho, still alicheka but akajaribu.
Job.
Na akatupatia kazi.
Mkapata job.
So kuna tofauti, reactions tofauti.
What reactions do you get on the streets? Maduiti, sema tu. Sema tu.
It's just the normal, man. It's the love. You understand?
Yani it's even normal for you.
It's no, it's the love. Like, I appreciate it.
Yeah.
Unajua ni poa manze. Unajua ni wasi wako appreciate job yako.
What forms are they expressed in? Your smile too. When we come back from the break, Martin Kimathi will be telling us how people express their love for him. Ametuficha, lakini me I know him, so I know hata wewe unamjua. Tutatoboa.
Mahugs.
So let's first take a short break. When we come back, more on the social media influencing craze. Does it pay or not? Is it something you can actually pursue? They'll tell you the how because they are in it and they know how to go about it, how to get in if you want to. Mi nataka kujua, hey, the money there? Let's take a short break. When we come back, social media influencers.
Katika kaunti 47, mitaa mbalimbali, watu wana mitazamo tofauti.
Wasichana ni wengi kama maisha kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Kisiasa,
Naweza sema shida kubwa iliyoko kwenye sheria ya Kenya ni idara ya mahakama.
masuala ya jamii,
Sponsor anamdanganya na ako na familia yake. Kwa hivyo sasa haezi chunga familia na achunge msichana.
mitindo pamoja na kibiashara.
Nikikaa nikwambie basi unipeleke na Rieng.
Nipeleke na Rieng, Rieng, Rieng. Tunatembea pamoja katika kila kitongoji kusikiliza semi zao. Ungana nami Tony Mwirigi tupige gumzo pamoja ndani ya 47 Mtaani hapa TV47, macho na sauti yetu.
Vijana wana lipi la kusema kuhusu uongozi?
Leadership comes from within, and you also get nurtured into it. And so for one reason or another, I believe that there is an innate ability in everyone to become a leader.
Sijai itisha kiti yote ya siasa, lakini nimekuwa kiongozi na nafasi yangu nimeihifadhi vizuri. Wakati mwingine siasa huharibu vitu vingi.
Wiki hii kwenye kipindi cha Vijana Mashinani tutavalia njuga swala zima la vijana na uongozi. Ungana nami Paul Kirobi.
Twende sasa.
Nipe countdown.
2, 1.
Nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kongamano la sita la ugatuzi hapa Kirinyaga County.
Hapa ni mjini Meru.
Tupo katika eneo la Witeithie, kaunti ya Kiambu.
Hivi leo tuko Nairobi Cinema.
Hapa ni Kina, ukipenda Kinango.
Usiwache hiyo dream ipotee.
Kama huyu amekataa, tafuta mwingine, maisha isonge mbele.
Mabadiliko haya yangali yanazua msuke msuke baina ya washikadau.
Baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni kama vile ukosefu wa maarifa.
Wameweza kupeperusha bendera ya Kenya.
Tutaingia kwenye mapumziko kidogo.
Na hii, mpenzi mtazamaji, ndiyo
TV47,
Macho na sauti yetu.
Mimi hata sijaridhika na baridi huku yote hadi saa 11 saa ngapi naona hii baridi inaniua.
Mi naishi huku kunaitwa Fadhi. Huku baridi ndio mingi sana kuliko kitu ile ingine.
Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ makĩruta barafu ĩyo yao.
Baridi huwa inatuadhiri sana, haswa hutuletea magonjwa kama vile kuumwa na kifua, maumivu ya viungo vya mwili.
Ona andũ amwe gũkũ nĩ mathamĩte magathiĩ Naivasha.
Hata kuna watu ambao wamehama kutoka hapa kwa sababu ya baridi.
Tungeomba wapunguze hiyo carbon.
Ile maoni naomba serikali ingilie kati na hii kabasi ipunguzwe kabisa.
I keep forgetting. Welcome back, ladies and gentlemen. This is Friday edition, and we are back here with the social media influencers. Mtumishi amekata kuenda. It is fine. Asanti. Asanti. Chai utapata.
Mpaka lunch ipatikane.
Mpaka si umesema tukumekie chai imechanganywa na kila kitu.
Nitakunywa kitu moja siku mzima.
Utaumiza tumbo bana.
Ndio hiyo sasa. Huwa wananichua diet yangu, I'm on diet.
Maboys wanajua diet yako.
Yeah, I'm on dialysis.
So lunch umepiga oda gani?
Mimi ile kitu mtanipea, sitaki kuku, mnipee kienyeji.
Kuku. Kienyeji. Kwani kienyeji si kuku?
Bora ni kienyeji wewe tena.
Sawa. Haya. Martin, back to you. We're talking about this business of social media influencing. When did you get your first gig, and around how much did you get for it?
See the funny, let me tell you.
It was kidogo.
Okay, the first There were these two gigs I used to do, on the low, but the first corporate gig, my first one was like one of my biggest I've ever got. I don't know if I can say the brand name.
No.
They haven't paid for, yeah? But it was really huge, man. And the amount was coming to around, I think I remember 900K. So it was a new company, and it was,
Yeah, and you're like, whoa. And how many, like, what was the contract like? You're supposed to post what for how long?
so the contract was you have to tell your story.
There those. Okay.
It was more of how did you get from point A to B, from where you started to where you are. So you had to be creative around that. And I remember it was more short clips as compared to posting. So you had to make videos and stuff like that. And yeah, it was like a, no, it was more of that actually.
It was like a one-off, not like you need to post every day of a month.
It was more like 3 posts a week.
Ah, okay.
Yeah, but the money made sense.
But worth it.
The money made sense, you understand? So if the money makes sense, man, I can even sell you my Instagram.
Yeah. And then I take my followers.
Like, just take it.
How long ago was that?
That was in 2016. Yeah, and I just joined TV 2015.
2016. Ah, okay.
Yeah, yeah.
Wow. So they look at followership, how you interact with guys, and basically just your presence.
Yeah, exactly.
Does your boys club have anything to do with it? Because like I said, you guys are a clique. You've come from far, even before people started engaging you.
Yeah, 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 yeah,
But it's quite interesting to watch because you're still friends.
yeah,
When you guys asked to do something, you do it together. Like you can find both of you or three of you guys or more, or the whole group in one job.
yeah. Mm. Yeah, yeah, yeah.
How does that work out?
It's more.
Ama who gets who the gig? Like what happens?
No, I'm telling you, like, there's no one who gets you the gig, because at the end of the day, it's the client. Actually, like, your name can be submitted, but the final say is the client. So you find like most people, they get dropped by the client. You understand? You can go through the agency process and you can be approved by everyone. And then once it gets to the client, maybe the client wants something different, or the client feels like there's something that's amiss, with what they want to sell. So it's the only thing that we do for one another is, we give each other a heads up, yeah, because Nick knows like I love presenting so much.
Heads up. Yeah, way.
So if there's any opportunity when that's aligned to that, he will call me. If there's any opportunity when it comes to acting and stuff like that, I will call him. Yeah, yeah,
So you were demystifying for us earlier on how people take you guys and just assume you guys are snobs, you're pricey.
yeah, yeah, yeah.
Nick is actually very mtu kawaida.
Sana, sana.
He's just the most kawaida guy that I know.
Yeah, yeah, yeah,
Like he's really easy to work with and actually chips in. You know, like the client would be like, no, no, no.
yeah,
He's also like, hey, we can even do this.
yeah, yeah, exactly, yeah.
And they're like, what? Yeah. So how do you deal with that?
And also clients, they like that because you see, at the end of the day, if you're working on a product or if you're working on something, I always tell people, first of all, you have to like whatever is it that you're selling. You understand? So if you don't like it, you'll not be able to execute it the best way possible. So number one, if the you have to like, is it a product that you can use? You don't have to be using it at the moment, but is it something that you know you can use? So through that also, like, you can be able to come up with amazing ideas, that you can just sort of chip in and it's a plus, when it comes to impressing the client. Yeah.
Mtumishi, when you're meeting with your clients who are giving you these jobs to do, or how do you call it? What's the best term to describe when you're pushing for a brand?
Products.
Yeah, products.
The product, yeah.
Yeah. How do you go about it?
It depends with the client.
Apart from manager ndio anakutafutia, yes, alafu sasa mkifika
Tukifika tunamsikiza. Because you have to listen ni nini anataka kukupatia.
to what they want.
Yes, exactly. Then from there na wewe unamwambia, ndio nifanye vizuri nitachukua this angle.
Naweza taka kufa
Ndio mimi itoke. So kuna pia ile leeway ambayo anaelewa we ni msanii, anakuambia hebu fanya yako, yetu ni hii. You can either fuse them ama unaweza amua wacha nitake yangu. Akiona iko super cause hiyo ndio life yako, sema twende na yako.
Inaingiana.
Then mna agree.
Mtu ako home sasa anataka kuingia kwa hii biz, anaanzia wapi? Ni mtu hana followers makiu, ni mtu haiko kwa limelight, lakini ako na hiyo roho ya kupush brand fulani. Anajua mi by the way ukiniweka kwa hii billboard ya Coke kama mimi inaweza.
Taweza.
Inaweza. Anaanzia wapi?
Unajua hata demu katiwa anapata ball miezi 9, then so you start from zero.
Sio friends. Ai.
Yeah, you start from then social media sahi ina peak.
Yeah.
Anyone can do anything na ina impress online.
Via the internet. Yeah.
Usingoje tu lazima TV47 wasiponify mimi maisha yangu imeisha. Online space imefunguka sahi. So kila watu wengi we have to unafungua page.
So mtu aanzie na kufanya nini? Unaingia tu una post ka kitu tu.
You need to open first a page kama ni Facebook, mahali una feel hii ndio iko Instagram, Twitter, then unaanza what ni nini nakufurahisha kufanya, anza kufanya ile kitu Kitu unapenda.
Yeah. Unafanya kitu unapenda.
Then unasukuma.
Na post hapo unakuwa visible, watu wanaanza kuona, "Eh, kuna umse."
Exactly. Kuna mtu anafanya kitu fulani. Then from their clients people are watching. Utasikia tu simu kulingana na vile umejipanga kwa hiyo page yako.
Ai, nimesikia. Mimi nakwambia tukitoka tu hapa.
Nitafuta boys man, boys to boys into boys.
Ah, we.
Boys Club.
Unaharibu. How can one get in?
Yeah, I always say, like, first of all, it's more of identify what is it that you love first, because once you join Instagram to be a social media influencer, you might get frustrated because number one, you don't have a base as to what is it that you're influencing, what do people look up to you. So whether it's in fashion, if you love fashion, invest in that first, create a name, create a brand so that it will be easier, when these sponsors are coming on board. Yeah.
But also, I'm smiling because I'm thinking most of the things you do activation, they're not activations, that you do social media influencing for our gigs, like the party life, like, is that the way you package?
Yeah. I love to party, man. Like,
Yeah, is that the way you packaged yourself? Is that what you love? Because most of the time you guys can even do like an appearance for like what?
yeah.
20 minutes, maze. Like you see the poster has been going around saying Martin Kimathi will be here, Sean Andrew will be here.
Yeah.
Where were the people who will go to that thing just to see you?
Yeah, it's amazing.
You get, yeah.
It's also like, yeah, that's how you have to.
So is that how you packaged yourself? Party animal.
Not really. For me, I advocate responsible partying. I'm a young guy, so I'm not going to come here and lie to you like I don't have a good time.
Yeah.
I like having a good time, but also like you got to do it responsibly. And packaging, man, you asked like,
Because you do most of those, like the party kind of social media.
yeah, party appearance and stuff like that.
Yeah, party, yeah.
So it's packaging, and it's more of, you see, like it just goes back to also like the kind of personality that you are.
You're an entertainer. Yeah.
Also, you need to be more social if you were to host a gig.
Yeah.
You understand?
Basically, it's just basics. You can't just tell a MTUMISHI, a pastor to go and hype for a club. So that's basically what you're saying.
It's basically that also, like, it's like what I said earlier on, whatever is it that you're pushing, let it be something that you can see yourself doing or you can see yourself consuming.
Ah, yeah. And then effortlessly.
And yeah, exactly. You understand? So you kind of resonate with what is it that you're selling. You understand? So you put yourself into it. Yeah.
What is the most awkward thing you've been asked to do? A gig?
A gig.
Yeah, or the most ridiculous like request. No, you're told, so yeah, this is a job, you have it. This is the millions, these are the millions you're getting, but do this. And you're like, why? Keep it.
I remember it was like, I'm very select.
Were you told to strip?
No, it was more of, I'm very picky when it comes to what is it that I wear.
Take off your shirt, let the girl scream. Oh, you, oh, okay.
Yeah, you understand? Like, I like having a say on what is it that I wear, especially if I'm going to work or I'm out there, my image is out there.
The wardrobe.
So there's a time, man, like I've never been a fan of kitenge. Like it has never been my thing.
You over your dead body, you can't.
It just never been my thing. It just never rubbed off.
Ankara, you don't wear water.
Nah, that's the fashion style that has never rubbed off well with me. You understand? So from, I don't know, it's just who I am.
You also make hoodies, the Never 99 brand. How far did you go with that?
Yeah, yo, that was my first hustle ever, ever.
I love the brand.
I love fashion, fashion.
But even the message, how did you, what inspired it?
Yeah, the message. Never 99 was more, what happened, it was, Never 99 was more of being real, of who you are. So I remember those days, we used to have this slogan, keep it 100. Keep it 100. So for me, I was like, let me come up with something different, same meaning, but executed in a different way. And that's how Never 99 came to play.
Yeah.
Yeah.
I remember there were hoodies, there was way the whole thing, t-shirts.
There were hoodies, I used to have t-shirts. That was my first ever clothing hustle.
You know, I've never told you this. I actually stole that. Like anything I do, maze, Never 99, give it your everything.
What? Never 99.
You should pick it up again.
Exactly.
It was really inspiring.
It's still there.
Right? Never 99 ni nini?
It's actually still there.
Yeah, ndio hiyo ama yeah,
Hiyo kitu amesema.
Yeah. So
Never,
hoodies.
it's just more be real with who you are, accept yourself.
be real. Do everything, whatever it is you're given to do, just give it your all.
Yeah. Whatever is it that you're given, man, just focus
Yeah.
Yeah.
on what is it that you have to do.
Yeah, so apart from being a social media influencer, an entertainer, do you do, and then now this, the biashara, what else do you do?
Yeah.
I'm sure kuna watu uliza, mtu amesoma, mbona ni joker? Like, why is he choosing to do it? For them, it's a joke. Like, they don't take this hustle seriously.
Nah.
Ndio nilikuwa nakuuliza, umefikisha kiwango kipi cha masomo? And then people are like, mtu tumemsomesha the whole village, ameona tu ende Nairobi, lakini kuchoma tu, ona haki.
Aje. Ta kupoteza pesa yetu.
Lakini anaona McDo.
Like, and then you said you even have a wife. She doesn't go like, yo, maze.
By the way, it's serious. It's serious business in the house.
In the house, it's serious.
Akitoa hii uniform.
Yeah.
We ni mimi ndio kukohoa huku, nikikohoa una
No, hata si kukohoa, being responsible. Kwa tu mtu responsible na maisha inaendelea.
Una change. Ukimwambia kitu anakuchukua serious.
Hata mtu yeye akiona sahi, "Daddy." She knows, lakini tukirudi mambo ya nyumbani ni serious pia kwa biashara zetu zile apart from comedy, inakuwa
Yeah.
Comedy.
ni biashara.
So if you're trying to engage someone else in business, sasa umetoa hizi, anakuchukua serious?
Yeah.
Ama uko na challenge?
On and off, ni on and off.
Ina depend.
Ni on and off. Anataka kukuona sana hivi, but now unamwambia tufanye biashara baadaye.
Tufanye biashara kwanza, hizi ni zingine. How about you? Have you ever had, let me put it this way, a challenge when you want to now, let me use, for lack of a better word, rebrand? Now you're thinking, okay, fine, I'm this party animal, I love partying, I love, like hyping for a club event.
Yeah. Yeah.
But then again, you're thinking now this is KCB or whatever. Oh, this is like a serious, okay, it's not like the others are joke.
Yeah. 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 Yeah.
You get what I'm saying, right?
Yeah.
You're sweating me out.
Yeah. Yeah.
Yeah, like how do you switch from that rebrand and get them to see that you're really serious?
Actually, even, yeah.
You can actually hype their stuff and it works.
It's more of rebranding is very essential, because if people are so used to a particular way of yourself, they get bored, they're on to the next person.
Yeah.
So it's something that I really advocate, and it's more of coming up with different style, even how you approach now jobs, even how you execute your content. So rebranding is one of the essentials that you actually really need, in the industry, because also it shows people different aspects about you, because you cannot be that staunch who only has one way, you understand?
Yeah. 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 Yeah, I had trouble with that as well because I remember switching from news to presenting. People were like, really?
Yeah, yeah, they're like, hey, yeah, exactly, exactly.
Because they're used to that monotone, like, a very good morning to you, ANGIE WANGECI, Sijui, his president, His Excellency the President, and they're like, ay,
And then all of a sudden you're like, hey, Major, hey, turn up.
you guys, we have Martin Kimathi in the building.
Yeah.
They're thinking, what's wrong with you, Bana? Like, you can't just do that.
Yeah, yeah, yeah.
Remember, we also have Sean Andrew in the building. He was here for a slight second. Sijui ameenda wapi. But Martin has been helping us with this social media.
Yeah, yeah.
So it's something someone can actually venture into and do.
It is, man. It is, but also you don't venture into it as it being just the reason.
Blindly.
You understand?
Yeah.
Because if you venture into it being the reason, you get frustrated. Find something that, you know, being a social media influencer, it's the biggest side hustle. Like I always tell people, you understand, it's what you attract, it's what you have, you build this brand, and then you start attracting the other segments that comes, that makes the entertainment a whole.
Okay. Na wewe, parting shots?
Parting shot, mtu ajitume na kuwa na discipline pia. Clients wanaangalia what you are doing. Wakipenda kazi yako, utakutafuta na utapatikana.
Sawa. Ah, okay. Sawa. So guys, it's been real. It's been Friday edition. By the way, musimharibie CV. Sean Andrew is actually here. I think anakunywa maji sana. It's really but he's in the building. Yeah, Martin has represented. So we'll have Sean Andrew next Friday.
Yeah, I love it.
Yeah, Martin has represented. It's been a nice show. Remember the first hour comedians. Wow, we have laughed. They were even fighting in here. Mtumishi, ulichelewa.
Hata nimepumua.
Thermos yako beba, tunaenda. Tuambie watu kwa heri.
Haya.
See you next week, same time, same place. Right about now, though, let's chill for Vijana Matukio Nyanjani, I beg your pardon, with Clifford Ndubi in just a bit. Stay tuned.